Tulivyotangulia kusema leo tuna maombi maalum kwa ajili ya wafanyakazi ambao wameajiriwa na serikali au ni waajiriwa wa serikali. Na kama ambavyo huwa tunawaambia kila siku, wala sio sisi ambao tumefikiria kufanya haya maombi, lakini ni Roho Mtakatifu yeye mwenyewe alitutaka tufanye hivyo, na tutakueleza huko mbele wakati tunaendelea yale ambayo ametuambia, ambayo ametupa kibali cha kuyasema, kwa sababu kuna mengi sana, lakini amesema kuna baadhi ambayo amesema tuyaseme na mengine tukae nayo tuendelee kuomba. Amen. Kwa kabla ya kuanza maombi, kwa sababu ni siku ya maombi, kwa hiyo jiandae kwa ajili ya kuomba. Tutaomba kwa pamoja. Kwa hiyo kama ni roho ya usingizi, kama ni uvivu, hivyo vyote anza kuviombea saa hizi. Usikubali kabisa usingizi ukutoe kwenye haya maombi, wala uchovu, wala kitu chochote kile. Kwa kwanza kabisa, kila mmoja unatakiwa kutambua nafasi ambayo Mungu amekupa hapo ulipo. Kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu ameiachilia kwako, unatakiwa kuipenda, unatakiwa kuilinda, unatakiwa kuijali, unatakiwa kuwa mwaminifu, unatakiwa kuisimamia kwa uadilifu kabisa. Usiichukue tu kama nafasi. Unajua nafasi ambayo Mungu amekupa ni nafasi ambayo unatakiwa uifanyie kazi kwa bidii zote. Kama inamaanisha kutokulala usiku ili tu ufanye lile kusudi la Mungu, fanya hivyo. Lakini usifanye tu hiyo kazi basi tu, lakini ifanye kama nafasi ambayo Mungu amekupa. Kuna kitu anategemea pale. Yaani kama ni uvivu, achana nao kabisa. Kama ni uzembe kwenye sehemu za kazi, acha kabisa. Wengine wakifika kazini basi tu wana buy time ili muda ufike wa kuondoka, hawajafanya chochote, hawana uchungu. Yaani wanafanya kazi kama wanalazimishwa. Na hiyo tunaiona hata kwa wafanyakazi wengi sana wa serikali, majivuno. Mtu unafika sehemu ya kuhudumiwa, unaambiwa watu wameenda kunywa chai. Hawa hapo kwenye sehemu za kuhudumia watu wako wanasubiri. Wao wanajiona ndio wao tu. Kuna ofisi zingine ukienda unaona yani hao ndio unaona, yani wao ndio wamesha, yani wao ndio wao. Yani wana majivuno bila kujua kwamba hiyo nafasi Mungu amekupa ilinde. Mungu amekupa uitendee haki, ufanye kazi kwa uadilifu. Usiende, kuna wengine wanaenda wana sign tu alafu wanatoka, wanasubiri tu mshahara wa bure. Wewe mwenyewe unajisikiaje huko ndani? Kwa sababu ni nafasi hiyo, ni nafasi ambayo Mungu amekupa. Kwa jambo la kwanza kabisa, hakikisha hiyo nafasi Mungu aliyokupa unaitendea haki, unaifanya kwa uadilifu, unaifanya kwa uaminifu, unaifanya hata kama mtu hakuangalii, wewe mwenyewe unajituma, unatoa majivuno, unatoa uvivu, unaifanya bila mawaa. Amen. Unaifanya bila mawaa. Yaani kusiwe na doa kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa. Mambo ya wizi, ya kuibaiba, unaangalia tu namna ya kuiba, kuiba kwenye taksi, kuiba si kwenye manunuzi. Kuna wengine ni msiondoke, msije mkaondoka. Mkae mpaka mwisho kwa sababu pona iko hapa. Kuna wengine sio ni kina nani wanaitwa wale wanaonunuaga vitu?
Vitu gani?
Wanaenda kufanya kununua ni ma storekeeper wanaitwa makina nani wale? Nimesahau.
Wale maafisa ugavi au
Kwa Kiingereza inaitwaje?
procurement.
Yes, hao. Kama mko hapa mmeajiriwa, yani nyinyi mnataka makamisheni, mnataka manini manini. Hiyo nafasi ukifanya hivyo unamuibia Mungu. Jamani, mtandao, kama una shida kwenye mtandao hama. Tuko Facebook, tuko YouTube.
YouTube.
Kama Instagram inasumbua, hebu hamia huko pia. Wale maafisa ugavi, makeshia, manani, yani mtu anaangalia tu namna ya kuiba, ajifaidishe, afanye nini. Angalie ile nafasi ambayo Mungu amempa. Na huyu mtu unakuta hata sio mtendaji. Na ndio maana unakuta sehemu zingine mtu kwenye maproject makubwa makubwa ya serikali unashangaa wameweka sio simenti ya kiwango gani, lakini zile hela mtu amechukua ameweka mfukoni. Haya ni mambo ya kuangalia na ni mambo ambayo yanashikilia sana watu wengi sana, kwa sababu ni wizi.
Yes.
Haufanyi kazi yako kwa uadilifu. Unaiba eti taksi, hata hela ya taksi nayo umetumia 10,000 unaandika 20,000 na unatafuta receipt kabisa ya uongo. Huo ni wizi, na hiyo nafasi hauitendei haki. Sisi wahasibu, Mungu aturehemu. Mnaiba nini?
Mnaiba lini? Wakati wa kubadilika kabisa. Ili neno halijaja kwako kwa bahati mbaya. Kama you are guilty, basi hakikisha unabadilika kabisa. Na haya tunayoyasema ni Mungu mwenyewe ndo ameyasema haya. Amesema kila mmoja anatakiwa kutambua nafasi Mungu aliyeachilia kwake. Nafasi hiyo anatakiwa kuipenda, kuilinda, kuisimamia kwa uaminifu kabisa. Yaani bila mawaa. Fanya kazi yako bila mawaa. Usianze kuanza kunyanyasa watu ukajiona wewe ndio wewe, ile sehemu ambayo ndio umewekwa pale, kama ni bosi au kama ni sehemu ya kuonana na customers. Tunaenda huko kwenye maofisi kutafuta vitu vya muhimu, sijui visa, sijui passport, sijui nini nini, sehemu kama hizo, sijui TRA wapi. Umesimamaje pale? Kwa nini unasimama? Simama kwenye nafasi yako Mungu aliyokuweka kwa uadilifu, bila majivuno. Yaani sio mtu mwingine wanaona raha tu kuwekaweka watu pale, sio kufanya fanya kusumbua sumbua watu hivi na hivi na hivi. Afanye kazi yake kwa upendo. Akiwa kule kazini amekasirika, amekasirika mpaka hata mteja akienda pale anaona huyu si unaingiaje. Yaani asimami kwenye ile nafasi yake kama anavyopaswa kusimama. Kwa hilo ni la kuliangalia sana, majivuno, kuwa na upendo, fanya kazi yako bila mawaa. Mambo ya wiziwizi, sijui kukatakata, sijui commission na vitu kama hivyo, acha kabisa. Mambo ya upendeleo, ma HR, nyie ma human resources manager, mambo ya upendeleo, kupendelea watu kwa sababu ni ndugu yako, kwa sababu ni jirani yako, kwa sababu ni nini, hayo yote ni mawaa. Unatakiwa ufanye kazi yako bila mawaa, kusiwe na doa. Yaani ukiangalia mwenyewe unaona kabisa hapa mimi sishtakiwi kwa chochote kile. Amen. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa ni mmojawapo wa hao ambao tunawasema kule mwisho kwenye maombi tutaenda kufanya toba ili uanze upya na Mungu. Yaani ameachilia ya leo ili uanze upya na yeye, usimame kwenye nafasi yako na yeye akiangalia kule hawezi kukutetea. Hilo ni jambo la kwanza kabisa. Lakini jambo la pili, kwanza cha kuongezea hapo kabla tujaendelea mtumishi. Kweli kule ukienda wapi kule migration kutafuta passport
Umeyazungumzia yote, ndio hayo hayo tu majivuno, watu wanapenda kujisikia. Yaani unajua kuna kitu kinaitwa make use of what God gave you. Mungu anapokupa nafasi, Mungu anapokupa sehemu, hebu itumie kwa namna ambayo Mungu anataka uitumie. Usianze kusumbua watu, usianze kulingishia watu. Duniani kumbuka tunapita. Kwa hiyo Mungu anapokupa sehemu au nafasi anapokuweka, anataka uitumie hiyo nafasi kwa ajili ya manufaa yake na kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo itumie vizuri. Hatuko hapa kwa ajili ya, hatupo duniani kwa ajili ya kushow off, kwa ajili ya kuonyeshana, kushindana na nini, hapana.
kushindana.
Hakikisha unafanya kile ambacho Mungu anataka ufanye kwenye hiyo nafasi. Na kumbuka tu kwamba kuna wakati mwingine inawezekana unapita kwenye hiyo nafasi, Mungu anakupitisha tu kwa muda fulani. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini kujua majira na wakati ambao Mungu anakuweka kwenye maeneo mbalimbali. Kama hujatumia vizuri majira hayo, ina maana kuna vitu ambavyo vinakosekana mahali pale. Na utakuja ukumbuke baadaye ambapo majira yako yakiwa yameshakwisha na umefunguka fahamu, unaanza kukumbuka, ningekuwa mahali pale, ningejua ningefanya mambo makubwa, ningefanya vitu vizuri, ningeacha mahali pale maeneo maendeleo mazuri, yani ningeweza kufanya kitu ambacho kingenitambulisha mpaka leo. Lakini mtu unafanya vitu ambavyo baadaye hakutambulisha kwa uzuri, lakini unatambulishwa kwa ubaya. Yule dada pale masijala, yani ni shida, ana maneno machafu, ana mambo mabaya. Mnajua wale watu wa masijala ni wanaitwa nani? Wa secretary.
Oh, wow.
Ni hawa, Umesoma tena, wengi unakuta wamesoma waziri pale, yani kuanzia chuo mpaka anapo ofisi anayoenda, yani kuna shida. Kwa hiyo hebu tuangalie namna ambayo tunatumia vizuri sehemu ambazo Mungu anataka ametuweka. Tumia kwa matumizi mazuri, tumia kwa ajili ya kufanya maendeleo mazuri. Ondoka pale ukiwa umeacha kitu. Yaani hata kama uondoki leo, lakini hata mpaka siku yako ya mwisho umeacha alama.
Umeacha alama. Alama nzuri.
Alama nzuri. Sio mzembe, sio mvivu, sio mtu wa kuingia na kusaini tu na kutoka.
Mchapakazi.
Unataka kula tu ikifika lunch time, breakfast, wewe ni unawaza tu muda huo, muda umefika break, muda umefika lunch, au hudumii watu vizuri.
Kwa hiyo angalia namna gani unaweza kuenenda katika hayo maeneo.
Amen. Tunaamini umepona hapo. Kama wewe ni mhanga, basi hakikisha unabadilika. Lakini jambo lingine, kuna upepo unakuja. Ili ni neno kutoka kwa Mungu. Kuna upepo unaokuja kwa wafanyakazi wa serikali. Kuna upepo unaokuja, na huu upepo unakuja kwa ajili ya kuvuruga, kwa ajili ya kuvuruga. Na kuna wengi sana ambao watashindwa kusimama. Yaani huu upepo utawazidi nguvu. Upepo utawazidi nguvu, watashindwa kusimama na Mungu wao. Kuna wengi watajikuta wanamkana Mungu kwa sababu ya huu upepo unaokuja. Kuna wengi watajikuta wanamwacha Mungu. Kuna wengi watakata tamaa, watajikuta hawamwamini tena Mungu kwa sababu ya huu upepo unaokuja. Kwa sababu ni upepo unaokuja na nguvu kweli kweli. Unakuja huko mbele. Na ndio maana ya haya maombi leo. Haya maombi sio ya kuzuia upepo. Haya maombi ni ya kukusaidia wewe uweze kuhimili upepo unaokuja. Amen. Kwa hiyo kama uko mahali hapa, jiweke sawa kabisa kuomba, kwa sababu ni upepo mkali. Ni upepo mkali. Na huu umewalenga wafanyakazi wa serikali. Ndio maana tumewaita hapa leo. Ni kitu ambacho Mungu mwenyewe amekifunua. Kuna mengine mengi ambayo hatutayasema, lakini hivyo tujue tu kwamba kuna upepo unakuja. Kuna upepo unakuja, na usipokaa sawa sawa unaweza ukakuhiti ukajikuta unamkana na Mungu, unaiacha imani, unamwacha Mungu, na hakutakuwa na salama tena kule mbele yako. Lakini Mungu kitu anachotaka, anataka kila mmoja aendelee kumwamini Mungu pamoja na huo upepo unaokuja. Kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa, pamoja na upepo unaokuja na gharika na nini, uendelee kusimama pale. Uendelee kusimama pale, umtazame yeye, uwe na imani. Kwa kule mwisho tutaenda kuomba maombi ambayo tutakuongoza kuhusiana na hii issue. Nini mtumishi?
Sema Mungu asaidie wasitumbuliwe jamani.
Wewe sio mmoja wapo.
Yeye yupo huko serikalini itakuwa.
Hilo ni la pili ambalo ni kubwa sana. Hilo ni la pili ambalo ni kubwa sana, na ndio lilikuwa ndo chanzo kabisa cha Roho Mtakatifu kutuambia wekeni live streaming kwa ajili ya wafanyakazi wa serikali wasimame waombe. Sasa, yani hata sio huo wakati ambao upepo upo sasa hivi. Sijui huo upepo unakuja lini, lakini wakati wa kuomba ni sasa hivi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ongezea hapo mtumishi kabla sijaenda kwenye pointi nyingine.
Yes, ni upepo mkali unaokuja kama mtumishi alivyosema. Kwa hiyo hakikisha wewe mwenyewe pamoja na kwamba tunaenda kuomba, kuhakikisha kwamba unahimili upepo unaokuja na kwamba unakuwa imara. Unajua upepo unapokuja unaangalia unakukutaje wewe ulivyo. Ukikuta umekaa kiyumbayumba unaenda na wewe. Ukikuta uko imara, ina maana utakuwa stable, utapita, utakuacha umesimama imara. Kwa hiyo ina maana wewe unatakiwa usimame imara wakati wote. Hata hapa tunapoingia kuomba tutaomba, lakini bado unatakiwa kuendelea kusimama imara kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka. Usikae legelege, usikae kizembezembe kwenye hiyo position. Usiangalie kwa namna ya kawaida. Kwa hiyo hakikisha unasimama imara kulinda nafasi yako. Upepo wote ambao utakuja kwa wakati huu ambao unakuja, hakikisha umesimama imara. Hakuna kitu ambacho kitakutoa kwenye nafasi yoyote ile. Ili mradi uko na Yesu wako, ili mradi unamwamini huyu Yesu na unamwamini ya kwamba wewe uko imara pamoja naye katika hiyo nafasi aliyokukabidhi. Kwa hiyo hakikisha unasimama imara, usibweteke ukasubiri kwamba tumeshaomba naamini hakitatokea chochote na nini. Endelea kusimama uweponi, endelea kuwa na yeye, endelea kuomba ulinzi wake utawale kwenye hiyo nafasi. Tutaomba, hakikisha unaomba kwa uaminifu. Amen.
Amina. Lakini pia amesema kuna watu wengi sana, tutasema leo na wafanyakazi wa serikali wamepungukiwa nguvu ya kuomba, hawaombi. Yaani kuna ambao hawaombi kabisa. Yaani anaamka analala na kuamka kama kuku. Atalala kama kuku, ataamka kama kuku.
Ataenda atafanya shughuli zake kule kazini. Yaani huyu mtu anaamka anaenda kazini. Kazini kwenyewe ndo wao unaweza kukuta ndo yule mtu ambaye ana majivuno kule kazini. Kwa hiyo analala kama kuku, anaamka kama kuku, akienda kazini anakaa tu. Anasubiri wakati wa chai saa 4 anywe chai. Tena ofisi zingine wanatoa chai ya bure, mchana aende lunch arudi. Saa ngapi imefika, naenda nyumbani, anaangalia tamthilia, analala. Yaani unalala na kuamka bila kusemezana na Mungu. Wako watu wa namna hiyo, Baba amesema wako watu wa namna hiyo. Yaani hawana tena nguvu za kuomba. Inawezekana kabisa huyu mtu alikuwa anaomba vizuri kabisa, alikuwa yuko vizuri kabisa kimaombi, lakini imefika wakati nguvu za maombi zimekata kabisa, hana tena nguvu ya kuomba. Lakini kuna wanaoomba, lakini wanaomba kwa kupapasa papasa. Yaani hawako serious. Hawako serious na maombi. Kundi la kwanza msema kuna waliokosa nguvu za kuomba kabisa, hawana nguvu tena za kusimama na kuomba. Yaani wanalala tu, wanaamka, wanaenda kazini, siku imeisha. Day one imeisha. Wanalala, wanaamka hivyo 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 hivyo, ndo maisha. Ndo maisha. Hawaombi kabisa. Yaani nguvu za maombi zimeisha kabisa. Inawezekana kabisa huyu mtu alikuwa yuko vizuri kabisa kimaombi. Lakini kuna wale wanaoomba, anajitahidi kuomba lakini kwa kupapasa. Anajitahidi kuomba lakini kwa kupapasa. Haombi, yani ile kwamba okay, yani hapa kujua kwamba mimi lazima niombe, nisimame niombe. Anaomba tu basi. Yaani ni wale wanaoomba ukifika usiku saa ya kulala, Mungu nakushukuru, asante kwa kunilinda siku hii, naomba unilinde usiku, amen. Dakika ngapi hiyo saa? Au ni sekunde ngapi?
Dakika 3.
Analala saa 3. Analala saa 3, anaamka asubuhi. Asubuhi akiamka, Mungu nakushukuru, asante kwa kunilinda usiku, naomba unilinde siku hii, amen. Ndio basi mpaka tena saa 3 ya usiku ile tena. Kwa hiyo ndani ya masaa 24 huyu mtu anaomba hata dakika moja haifiki. Huyu anasema vipi kwa wafanyikazi wa makampuni binafsi? Sisi tumepewa ujumbe kwa wafanyikazi wa serikali. Makampuni binafsi hatujui. Yamkini Roho Mtakatifu atakuja kutuambia hapo baadaye, lakini kwa leo tumeambiwa kwa ajili ya wafanyakazi wa serikali. Ambaye unauliza Faris Katunzi, umeuliza vipi kwa wafanyakazi wa makampuni binafsi? Hatujapewa bado huo ujumbe, tumepewa wafanyakazi wa serikali. Kwa kuna wale ambao wameishiwa nguvu kabisa, kuna wale ambao wanaomba kwa kupapasa, yani wanaomba tu basi tu, hata wakipitiwa na usingizi wao ni sawa tu. Akiomba saa 3 usiku anaamka asubuhi, yani maisha yao ya maombi ni hayo, bado haitoshi. Huu upepo unaokuja, haya maombi hayatatosha kwako kuweza kukusimamisha pale na upepo ukakuacha salama. Kwa hiyo Mungu anataka kila mtu ainuke, kwa sababu kule tunakoenda kunahitaji kujibidiisha kweli kweli. Yaani omba, amka usiku wa manane, omba, jikane, kana usingizi, kuwa na bidii, omba. Mchana wakati wa lunch time ukiona una dakika hata 10, omba, soma neno. Ukirudi nyumbani ukimaliza shughuli zako, omba au soma neno. Usiku hivyo hivyo. Inahitaji kujibidiisha kweli kweli na usimame upya. Kwa wale ambao wameishiwa na nguvu kabisa za maombi, yani hawawezi kuinuka. Tutakuwa na maombi kule mwisho pia kwa ajili ya wale ambao wameishiwa nguvu za maombi, na tunaamini kabisa kwa imani, kama una imani basi utainuka tena. Rudi kwenye nafasi yako kama muombaji, omba. Hakuna mambo hayawezi kwenda bila maombi. Kwa hiyo unatakiwa kusimama na kuomba kweli kweli. Kule kunakokuja hicho kipindi kinachokuja, huo upepo unaokuja, unahitaji maombi, unahitaji kusimama kweli kweli. Sio kile kipindi tena cha kulala na kuamka kama kuku, unalala saa ngapi, unaamka saa ngapi? Yaani basi tu uombe, usiombe, we ni sawa tu, hicho kipindi hakitakiwi tena kuwepo. Kwa hiyo kunahitaji mabadiliko kweli kweli. Kwa hiyo tutaomba kwa ajili ya urejesho wa nguvu ya maombi. Amen. Tumishi, kama una cha kuongezea kabla ya kuingia kwenye maombi. Nguvu ya maombi.
Kwenye nguvu ya maombi ni kitu ambacho huwa tunakiongelea mara kwa mara. Zaidi unapaswa kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, lakini pia wewe mwenyewe jiwekee ndani yako ya kwamba yani natakiwa kujua kwamba natakiwa nisimame wakati wote.
Kwa mfano unapoenda kazini unajiwekea, yani umeshajiwekea, yani pamoja na uchovu lazima niamke niende kazini. Nimechoka kweli, lakini ni sehemu ambayo nahitaji nipate kipato, nipate nini, lazima niende. Na uchovu wangu nitajiinua tu, nitajilazimisha niamke asubuhi tena mapema niende kazini. Na kwa Mungu hivyo hivyo, hiyo kazi pasipo Mungu haiwezekani.
Mm.
Yaani lazima uhakikishe una nguvu ya Mungu ambayo inatembea na wewe katika kazi yako.
Yes.
Lazima uwepo wa Mungu utembee na wewe katika kazi yako. Kwa hiyo ni lazima ujibidishe na kwenye mambo ya kiroho ili uweze kufanikiwa kwenye mambo yako ya kimwili ambayo ni kazi hiyo ambayo kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa.
Mm.
Kwa hiyo lazima ujiwekee utaratibu wa kurudi. Unapokuwa umechoka, umekuwa wa baridi, mwingine akiwa baridi ndo basi anakufa anazimia, yani maisha yake basi, yani ndo anaganda kabisa, yani hataki.
Mm. Anaganda kabisa.
Alafu hapo anaweza akazila kwenda kanisani, anazila kila kitu cha Mungu. Hasa unazila ili iweje?
Mm.
Umeshakaa ukajitafakari, unazila ili iweje? Mwingine kama ni anatumika anazila na kutumika, yani anaondoka na kwenye kanisa, anaondoka na kwenye huduma eti kwa sababu tu kawa wa baridi. Badala ujiinue, usimame mwenyewe, ujiombee uweze kusimama, au kama unahitaji maombi sema kwa watu wakusaidie kuweza kurudi, lakini hakikisha unaweka bidii mwenyewe.
Mm.
Kama bidii unayoiweka kwenye kuamka asubuhi kwenda kazini, mbona kazini unajibidisha?
Mm.
Hauchoki, umechoka utainuka.
Mm.
Uwe hujachoka uwe umechoka, utainuka tu, utaenda kazini. Na kwa Mungu inapaswa kuwa hivyo hivyo, uwe umechoka hujachoka, inuka, omba. Omba hata kama ni dakika 5, jilazimishe, tafuta uwepo wa Mungu kwa nguvu zako zote. Lazima utarudi, lakini moyo wako, nia yako ni nini ndani yako? Umeweka nia gani? Kwamba sitaki kulala tena, sitaki kuanguka tena, sitaki kuzimia, sitaki kushuka chini.
Mm.
Unapoona umeshuka, inuka haraka. Usijiwekee tu maisha kwamba mimi nimeshashuka, siwezi tena kuomba, maisha yangu yamekuwa hivi, basi ni wa hivyo hivyo. Yaani wewe utakuwa unaenda tu kwa namna ya kimwili, unajiendesha kwa namna ya mwilini, uko katika hali mbaya, uko kwenye hatari kweli kweli.
Mm.
Kwa hiyo hakikisha unajilazimisha, rudi, simama imara, amua kusimama, amua kuinuka.
Mm. Yes.
Na usijione eti, yani usijikubalishe na ile hali ya ubaridi na kuona kwamba mimi nishakuwa wa baridi ndio basi tena.
Mm. Mm.
Amua kuwa wa moto, rudi kwenye umoto. Rudi kwenye maisha yako ya kuomba, rudi kwenye maisha yako ya kusoma neno. Hapo ndipo ambapo utafanyikiwa.
Mm.
Ni lazima urudi kwenye maombi, ni lazima urudi kwenye neno la Mungu. Huku ndiko ambapo tunafanyikiwa unapoamua kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote na juhudi zako zote na bidii yako yote.
Mm.
Mungu lazima akufanyikishe, kwa sababu hapo utapata kuona ni nini kinatokea kwenye maisha yako ya mwilini.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usi-entertain maisha yako ya kuchoka, usi-entertain maisha yako ya uzembe, maisha yako ya uvivu. Mungu ni pendo, anatupenda. Neema yake ipo wakati wote. Lakini uzembe wetu ndio unaotuangusha sisi wanadamu. Lakini kuna mtu anaweza akasema Mungu ameniacha, mimi Mungu ameniacha. Mungu hajawahi kumwacha mtu. Ni wewe mwenyewe ndiye unayemwacha yeye.
Mm. Mm.
Yaani kaa uelewe hicho.
Mm.
Kwenye maisha yako, situation yote unayopitia, usije ukakaa unasema Mungu amekuacha. Mungu hajawahi kumwacha mtu hata siku moja.
Mm.
Mungu ni wewe mwenyewe umemwacha Mungu. It's either umemwacha kwa mambo yako, matendo yako, njia zako, au pengine kwa kutokusimama kwenye nafasi ambayo yeye amekutaka usimame.
Yes.
Kwa hiyo ni lazima uhakikishe unasimama. Ni lazima uhakikishe unainuka. Usikae kwenye uzembe na kuzoea maisha ya uzembe.
Mm.
Usikae kwenye kudekezwa na kuzoea maisha ya kudekezwa. Na mimi nachukia watu wanaodekezwa kwenye mambo ya kiroho. Mtu unadekezwa, yani unapotezwa kabisa kabisa. Mimi nikwambie kweli, kama mtu anakudekeza kwenye mambo ya kiroho, anakupoteza sana sana kabisa, kwa sababu mambo ya Mungu hayahitaji madeko.
Mm.
Mambo ya Mungu yanahitaji uimara, tena kuanzia kwako wewe mwenyewe binafsi.
Mm.
Hayaanzii kwa sijui mpaka nani aje aanze kukupush na nini na nini, hapana. Wewe mwenyewe unatakiwa ujue, utambue kwamba nikilala tu hapa mimi maisha yangu yamekwisha. Nisipoamua kuomba maisha yangu yamekwisha.
Mm.
Tayari shetani anakuja anapanda vya kwake. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuamua sasa kuinuka, kuacha uzembe, kuacha uvivu, kuamua kumtafuta Mungu.
Achana na maisha ya madeko. Kuombeombewa sio jambo baya kuombewa, lakini wewe muda wote unapiga tu simu huko kwenye kitanda umelala. Mtumishi, huku pameinuka, kazini kumeinuka, vita imeinuka, mtumishi, naona kuna jambo limetokea.
Vita.
Yaani wewe ubosi umeenda mpaka kwenye mambo ya Mungu ni ubosi tu, kwa sababu ofisini ni bosi, mpaka na kwenye mambo ya Mungu wewe ni kupiga tu simu. Unatakiwa uinuke, usimame, omba, yani mpaka utoke jasho.
Mm. Mm.
Kama ni bosi, omba mpaka utoke jasho.
Mm.
Omba, pigania nafasi yako. Kuna watu ambao wanakaa muda wote wanafanya mambo kwa ajili ya kuharibu position ulionayo. Na ninakwambia huu pepo unaokuja, kuna watu ambao wanakaa kukuharibia wewe. Sasa huu pepo unapokuja, wewe kama hujakaa stable, haujasimama imara, pamoja na kwamba kuna upepo unakuja na wale watu ambao wanaharibu, yani hawataki uendelee, wakichochea hicho kitu, wewe umekwisha.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima wewe pia usimame kwa uaminifu kuvunja na kuharibu hawa watu ambao wanakaa kupanga shauri la kuharibia wewe nafasi yako na huu upepo unaokuja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa kuelewa kwamba maisha ya hapa duniani hatutakiwi kurelax.
Yes.
Yaani kurelax kwako ni siku ambayo utapumzika tukishafika huko juu, lakini as long as uko hapa duniani ni muda, ni mchaka mchaka. Mchaka mchaka, lazima utambue. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tambua hilo, na unapomuita Roho Mtakatifu akutie nguvu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, ni mwaminifu sana, anatupa nguvu, anarejesha nguvu. Na yani tambua kwamba anaelewa kwamba kuna muda miili yetu inachoka. Kuna muda tunahitaji kutiwa nguvu, kuwa recharged.
Mm.
Kwa hiyo unapomuita Roho Mtakatifu nitie nguvu, hapa ninaona nimefika mwisho, hapa ninaona nimeshindwa, lakini nia yako ni kwamba hutaki kurudi chini, haujaamua kurelax, bado unamhitaji yeye akuongoze, akusimamie, akutie nguvu.
Mm.
Lazima atakuwa pamoja na wewe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Nimemaliza? Bado mtumishi.
Sasa unataka kuniwekea maneno mdomoni.
Nilikuwa nasikia raha yani. Umemaliza kabisa.
Nimemaliza.
Amen. Tunaamini umeelewa na utainuka upya. Mtumishi anapenda kusema kuna wengine wanapiga simu. Ndio naingia kwenye mtihani hapa. Fungu la 10 ile hapa ili ndio naingia kwenye mtihani.
Wale wa mafungu ya 10. Yaani mtu anatoa tu fungu la 10.
Amen. Amina. Kwa hiyo ndio hivyo wafanyakazi wa serikali, tunaamini umepata ujumbe. Cha kwanza kabisa, fanya kazi bila mawaa. Yaani hilo lihakikishe unalo, ili Mungu aweze kukutetea. Lazima hii ni hatua ya kwanza kabisa. Hakikisha ile nafasi yako unaifanyia, unaitendea kazi, unasimama kwenye nafasi yako kabisa. Lakini pamoja na kusimama kwenye nafasi yako bila majivuno, bila mawaa, ukiwa na umejaa upendo na nafasi yako unaitendea kazi kweli kweli. Usiende tu kizembezembe, unaifanyia kazi, unasimama kwenye nafasi yako kweli kweli. Mungu akikuangalia na kuona pale. Mungu akiangalia kutoka kule juu anakuona yule pale, ni kweli pale pale nilipomweka namuona anafanya kazi. Lakini akiangalia anakutana na majivuno, akiangalia anakutana si na wizi, akiangalia anakutana na rushwa, hauko kwenye nafasi, umeshatoka hapo. Kwa hakikisha unafanya kazi yako bila mawaa. Lakini namba 2, hakikisha unasimama na Mungu. Kwa sababu huo upepo unaokuja unahitaji hivyo vitu vyote. Unasimama na Mungu kweli kweli. Kama umpungukiwa nguvu za maombi, tunaenda kuomba kule mwisho. Hakikisha ni shughuli yako ya kila siku, hakikisha lazima uwe unaomba. Unaomba kwa ajili ya nafasi yako, unaomba, unasimama kimaombi. Amen. Unakuwa connected na Mungu. Amina. Zaburi 121 inasema, nitainua macho yangu niitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Unaweza kuweka jina lako hapo. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, Atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Wow.
Mm.
Ni ahadi nzuri sana Zaburi ya 121. Ni zaburi ya kutembea nayo. Ni zaburi ya kutembea nayo, ni zaburi nzuri sana. Amen. Kwa hiyo tunaenda kuingia kuomba kwa ajili ya vile ambavyo tumevisema, lakini tunapoingia kuomba hakikisha una imani kabisa.
Mm.
Wakati unaomba usiombe tu kwa mazoea. Tutamani kuona watu wanaomba kimazoea. Yaani unaomba tu basi. Tunatamani kuona watu ambao wanaomba mpaka kitu kinajengeka huku ndani yao. Unaomba mpaka una you feel kwamba nimeomba na kuna kitu kimejengeka huku ndani yangu. Nimeconceive, kuna kitu kimetungwa ndani yangu. Hiyo inaitwa imani. Kwamba unaomba mpaka unaona kabisa vile upepo ambavyo unakuja, lakini haukuzoizoi. Hayo ndio maombi tunataka tukaombe leo. Yaani uombe mpaka usiwe na shaka huku ndani yako. Kuwa na imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia pasina kuwa na shaka, bila kuwa na shaka. Sasa usiombe, tusiombe hapa alafu ndani yako ukabakia na nitapona kweli na upepo unaokuja.
Mm.
Unatakiwa uombe mpaka huko ndani yako kutungwe mimba ya kwamba huu upepo utakuja, utaniumbisha, lakini sitaanguka.
Mm.
Yaani katika ukatikati ya upepo nitakuwa nimesimama imara.
Mm.
Kwa sababu kwanza nimejenga nyumba yangu juu ya mwamba.
Mwamba.
Mnajua huo mstari.
Mm.
Yule heri yule aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, kwa sababu upepo, gharika na vitu vyote vitakuja vitampiga, lakini bado yeye yuko pale juu ya mwamba. Kwa hiyo hapa nazungumzia imani. Wakati tunaenda kuomba haya maombi, hakikisha una imani. Usiombe tu bora mradi au tumemaliza kuomba unaanza tena kuwa na mashaka. Nitapona kweli? Yaani unatakiwa uwe na imani kweli kweli. Yaani uwe na uhakika kitu kizaliwe huko ndani yako kwamba hata kama kutakuwa na mawimbi kiasi gani, basi mimi najua hayatanigarikisha.
Mm. Mm.
Amen. Hiyo inaitwa imani.
Mhm.
Haleluya. Kwa hiyo tunapoenda kuomba haya maombi, hakikisha una imani ndani yako. Usiseme amen kama ndani yako hujasikia wepesi. Mara nyingi huwa tunapenda kuelezea habari ya imani. Kuwa na imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Mambo yatarajiwayo, kwamba una mambo unayoyatarajia. Lazima kuwe na mambo unayoyatarajia. Mambo unayoyatarajia ndo haya ambayo tumekutajia hapa. Kwenye hayo mambo unayoyatarajia, lazima ndani yako uwe na burning desire. Uwe na msukumo wa hali ya juu kwamba yale mambo unayoyatarajia yanatokea. Yaani yale mambo unayoyatarajia yanatokea. Lazima uwe na msukumo huko ndani.
Yes.
Una desire, unatamani kuona yakitokea.
Mm.
Hapa nakuelezea process za kuingia kwenye imani. Cha kwanza uwe na mambo unayoyatarajia, lakini ndani yako uwe na nini? Msukumo. Yaani unamaanisha huu msukumo kwamba huko ndani yako unasikia kuto kurelax, kwamba hadi hichi kitu kitokee, una msukumo, kuna kitu kinakupush. Kwa hiyo msukumo nao ni kama mafuta, yanaongezea mafuta kwenye imani yako. Lakini jambo la msingi kabisa, lazima uwe na uhakika, assurance. Uhakika unaupata unapoendelea kuomba, unapoendelea kuomba na kuomba na kuomba na kuomba. Ndani yako unatakiwa uwe na assurance, yani usiwe na shaka wala wasiwasi wowote ule kwamba hichi ninachokitarajia, yale mambo nayo yatarajia yatatokea, yatakuwa. Unatakiwa uombe mpaka ufike kwenye level kwamba huku ndani yako unaona kunazaliwa huku ndani bayana ya yasiyoonekana. Yaani hiyo bayana yasiyoonekana bado hayajaja kimwili, lakini ndani yako unayaona. Amen, unayaona ndani yako. Kwa hiyo unatakiwa uombe ufike kwenye level ya kuona kile kitu unachokitarajia ndani yako, bayana yasiyoonekana. Ukishafika kwenye hiyo level, kuna kitu kimezaliwa, kimetungwa ndani yako. Yaani kuna mimba imetungwa ndani yako. Ile mimba tutaisubiri ikue, baadaye eventually itazaliwa. Hapo sasa ndio tunasema imani. Hapo ndio umekuwa na imani. Imani ni kuwa na uhakika mambo yatarajiwayo. Tayari huku ndani kuna mimba imetungwa, nina uhakika kwamba huu upepo hautanigarikisha. Nina uhakika ninaenda kuinuka kimaombi. Huku ndani yako you feel, yani you sit. Huku ndani kwako unaona kabisa, haujaona kwa nje, lakini ndani yako kuko bayana kabisa kwamba kile ulichoomba kinaenda kutokea. Hapo tunasema una imani. Na hapo sasa ndipo unapoenda kushinda, kwa sababu Mungu anaangalia imani. Kabla ya kukujibu kile anachokupa, anaangalia una imani kiasi gani.
Na ndio maana Yesu wale watu wote aliowaponya alikuwa anaangalia imani zao, anawaambia imani yako imekuponya. Yule mama ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12, alisema moyoni mwake kwamba nikishika tu pindo la vazi lake nitapona. Maana ya kusema moyoni, maana yake ni kwamba kuna kitu kilitungika ndani yake. Alikuwa na assurance ndani yake. Yaani mimba ilikuwepo tayari. Na kile ndio kilichomfanya apokee uponyaji. Ndio maana Yesu akamwambia, binti yangu, imani yako imekuponya. Aliangalia moyo wake, tayari kulikuwa na mimba imetungwa ya uponyaji. Alishauona uponyaji wake anaposhika vazi la Yesu. Na ndivyo wewe unavyotakiwa kuwa. Amen. Haleluya. Tunaamini tumeelewana, tunaenda kuingia kwenye maombi. Mtumishi utatuongoza kwenye maombi.
Kabla tujaingia kwenye maombi, hakikisha ndani ya moyo wako kama mtumishi alivyosema una imani, lakini pia ondoa hofu, kuwa jasiri, yani usijiwazie tu mimi hapa ndo nimekwisha. Mwingine tayari hofu imeshamwingia, yani anaona yani kama yani tayari mimi hapa ndo basi tena. Na pengine kuna situation zinaweza zikawa zinatokea tayari huko kazini, kuna mambo yanaweza kaya yanatokea huko ofisini. Kwa hiyo tayari unakuwa huko kwenye hofu na kuogopa, hapa mimi ndo basi tena, yani sijui, yani upepo sijui kama unachotakiwa ni kuwa na ujasiri ndani yako. Yani wewe ukipata vitu kama hivi, Mungu anapokuonyesha vitu, Mungu anapokupa kitu cha kuombea ndani yako, unatakiwa ufurahi kwa sababu ameshakupa njia ya namna gani, yani ameshakwambia kuna kitu kinakuja mbele yako. Kwa hiyo yani kuwa makini, usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuwa jasiri, kupambana mpaka mwisho, na uwe na uhakika ya kwamba Mungu anapoonyesha vitu kama hivi tayari anakuwa yuko tayari kusolve chochote kile ambacho kiko mbele. Kwa hiyo anatuhitaji sisi tusimame. Hamna mtu ambaye atasimama. Yaani ni sisi wenyewe ndio tunapaswa kusimama kuhakikisha tuna huu upepo unaokuja tunakabiliana nao. Kwa wewe ambaye ni mfanyakazi wa serikalini, lakini kwa wewe ambaye si mfanyakazi wa serikalini na unatamani kuhakikisha unaomba kwa ajili ya watu hawa. Unaweza ndugu zako, sio ndugu yako, ni watu ambao unasikia tu msukumo kusimama kuombea. Kumbuka tupo duniani kwa ajili ya kufaidiana. Leo anaweza akafukuzwa kazi, asiweze kuja kukuunga kwenye biashara yako, kwenye nini na nini, kwenye mambo kama hiyo. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kufaidiana, na Mungu anapoachilia maombi kama haya, anahitaji tusimame kwa pamoja kwa ajili ya kufaidiana, kusaidizana. Kwa hiyo hakikisha unasimama pia kwa ajili ya wafanyakazi wa serikalini, lakini wewe mfanyakazi wa serikalini usiwe na hofu, usiwe na shaka, kuwa jasiri, kuwa shujaa, tunashinda.
Amen.
Amen.
Amen. Tunaenda kuingia kuomba kama ambavyo tunafanya kama kawaida yetu. Weka simu yako pembeni au hiyo device ambayo unatumia kutusikiliza, weka pembeni, weka tu sauti. Tunapoenda kuomba tunataka watu muwe serious, usije tena kuchati hapa mpaka tutakaposema amen, tutarudi tena baadaye. Kwa hiyo weka simu yako pembeni na usikilize tule mwongozo ambao sisi tunakupa. Fuatilia tule mwongozo ambao tunakupa. Kwa hiyo weka simu yako pembeni, tayarisha mazingira yako tayari kwa kuomba. Wakati wa kuomba ni sasa hivi, wala sio baadaye wala kesho. Amen, mtumishi.
Kuna watu walikuwa wanalalamika mtandao YouTube. Kama huko YouTube na mtandao unasumbua, unaweza kuhamia Instagram au Facebook. Tuko live Facebook, tuko live Instagram, tuko live YouTube. Kama uko Instagram na unaona mtandao unasumbua, hamia YouTube au Facebook. Na wa Facebook hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaingia kwenye maombi. Tutaanza na maombi kwa ajili ya kukuinua, maombi kwa ajili ya nguvu ya maombi, yaani upate nguvu ya kuomba, kusimama. Kuna watu wengine wanasikia taarifa hizi lakini nguvu ya kuomba hawana, wameshapoa. Kwa hiyo hakikisha unapata nguvu ya kuomba. Tutaanza na maombi ya nguvu, alafu tutaingia kwenye maombi mengine ambayo tutakuwa tunakuongoza.
Kwenye maombi ya nguvu ya maombi, kuna wale ambao tumesema walikuwa wanaweza kuomba vizuri lakini saa hizi wamepoa. Kuna wengine wanaomba tu kwa kupapasa. Kwa hiyo tutasimama na mstari wa Isaya 42:22.
Unasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Kwa hiyo tunaenda kuomba ya maombi ya urejesho, ili urejeshewe nguvu yako ya maombi, ili urejeshewe nguvu yako ya maombi. Hii ni Isaya 42:22. Kwa hiyo tutaenda kuomba kwa ajili ya nguvu ya maombi. Tukishamaliza kuomba kwa ajili ya nguvu ya maombi, tutaomba, tutakuwa tunakuelekeza kwenye kila hatua. Tutaomba kwa ajili ya nafasi, hiyo nafasi ambayo umepewa hapo ulipo kwenye hiyo ofisi au popote pale serikalini. Tutaenda kuomba hiyo nafasi ili uweze kusimama vyema kwenye nafasi yako, ile nafasi ambayo Mungu amekuamini. Tutaenda kuomba ili uweze kusimama vyema. Utaenda kuomba toba, yamkini haujaitendea haki hiyo nafasi. Tumesema kule mwanzo, kama ulikuwa unaiba au unaenda tu kusaini au vyovyote vile, unaona kabisa mimi sijasimama vyema kwenye hii nafasi. Tutaenda kuanza na toba kwanza, afu tutaenda kuomba Mungu akusaidie uweze kusimama vyema kwenye hiyo nafasi ambayo amekuweka. Yesu akusaidie ili uweze kusimama vyema. Baada ya hapo tutaomba sasa kwa ajili ya huo upepo unaokuja. Tutakuongoza namna ya kuomba, lakini mstari wetu ambao tutasimamia ni Isaya 54:14-15. Inasema, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tutasimama na huo mstari Isaya 54:14-15. Kwa hiyo tutaomba pia kwa ajili ya, tutaendelea kukuelekeza namna ya kuomba kule mbele. Amen. Amen.
Tutaanza na toba, lakini kabla tujaingia kuomba tutaweka wimbo wa kuabudu. Hakikisha unamwabudu Mungu katika roho na kweli, alafu tutakuongoza moja kwa moja kwenye maombi.
Hakikisha unaomba kwa kumaanisha. Hakikisha unaomba kwa kumaanisha kweli kweli, kwa sababu ni upendo tu, ni neema ya Mungu inayotubeba kwamba tusiangamie. Basi weka simu yako pembeni, nenda kamwabudu Mungu, nenda kamwabudu Mungu. Tunatamani moyo wako ujae shukrani kwa kile ambacho ameachilia kwako siku ya leo. Ni upendo wa hali ya juu sana. Yes.
Mwabudu Mungu katika roho na kweli. Mwabudu Mungu, maanisha pale unapomwabudu Mungu, maanisha kile unachokiimba. Fanya ibada ya kweli.
Ndio Bwana, ndio Baba.
Wakati wa ukame karaboshekele bababasi ninyauke ona kupenda
Tafakari, tafakari, tafakari.
Kama mti kando ya mto,
Kama mti kando ya mto
ndivyo ndivyo nilivyo,
ndivyo ulivyo, wala hutanyauka.
Si wangu
Ona
kupenda,
nakupenda,
kupenda. Rema kandara bobo shaka yandara bobo sika.
nakupenda.
Jesus.
Mnyunyizi wangu, mnyunyizi
Mnyunyizi wangu, ona kupenda.
wangu,
Yes, Lord.
nakupenda.
Ribobo shandara baba sikara koko sika. Oria mashandara bobo inara baba shendele bobo sika tara baba.
Yes.
Ikara mandoro koko indara bobo shandaria baba sia. Karabosi.
Mwambie nakupenda, mwambie, mwambie nakupenda Yesu, mwambie.
Rikoko sila baba. Ikora mashandara bobo sika. Yekara mandere popo shekere bobo. Lama korianara baba shandara papa sika.
Yes, jina lako nalitukuza. Oh, Jesus.
Karabo sheke. Ikarabobo shandara baba sika. Remakato yandere bobo shandara baba sika. Yes, Lord.
Nakupenda.
Yes, Lord. Karabo sheke. Ikaramandoro shendere baba baba.
Mnyunyizi wangu, ona
Na kupenda. Na kupenda.
kupenda, nakupenda, kupenda. Mnyunyizi wangu we, zi wangu, ona kupenda,
Kupenda.
nakupenda, sina mwingine tena kupenda.
Rema kandoro bobosha. Ora mashandara bobo sikara papa sika.
Mnyunyizi wangu.
Lama kandoro koko shandara popo sika tara baba.
Twende mbele zake kwa toba sasa.
Ora mashandoro bobo sika tara sika.
Hebu jiombee toba, jiombee toba pale ambapo hujasimama kwenye nafasi yako vyema.
Lima kandoro koko shandara baba sika.
Ile nafasi ambayo Mungu amekuamini nayo wewe mfanyakazi, yamkini haujasimama vyema kwenye hiyo nafasi. Ni wakati wako sasa. Mungu anakutaka uende mbele zake kwa toba. Nenda mbele zake kwa toba. Nenda mbele zake kwa toba sasa. Tutasimama na Zaburi ya 86:5 inasema, kwa maana wewe Bwana u mwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao. Tutaenda kumwita Bwana kwa toba leo. Yeye amekuwa tayari kutusamehe. Mwambie Mungu, ninajua uko tayari kunisamehe. Nimekuja kwa sababu ya yale ambayo ninayafanya. Ninajua. Mwambie Mungu kile unachokifanya. Mwambie Mungu, nimekuwa ninaiba kazini, nimekuwa nina majivuno, sina upendo, ila nimekuja mbele zako leo kwa sababu ninajua unanipenda na leo ni mwanzo wa safari yangu mpya. Nenda mbele zake, mwambie Mungu, ninaomba unisamehe niliposhindwa kusimama vyema kwenye nafasi ulionipa. Haleluya. Twende mbele zake sasa.
Hallelujah. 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 Rima shandoro bobo sika raka kasika rapoko sika.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakuja mbele zako Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu tunawasogeza mbele zako Bwana, tunawasogeza mbele zako kwa toba na rehema Jehova.
Ora mashandara bobo sika taraka kasika. Rima kandoro bobo shandara bobo sika tarababa. Rima kandoro koko shandara popo sika raka kasika. Oria mandoro koko sika tarababa. Rima kandoro koko shandara poko sika rakoko sika.
Tazama Baba, tazama Baba, Kama neno lako linavyosema kwenye Zaburi 86:5, katika jina la Yesu.
Oria mandara bobo Shanda rapapasika le makandoro koko sika tarababa oria mashandoro koko sika tarasisi rima kandoro koko shanda rababa sika rima kandoro koko sika rima shanda rapoko sika oria mandoro bobo shanda rababa oria mandara koko sika rakakasika le pakandoro koko shanda rabobo sika le makandoro koko sika tarasisi rima kandoro bobo shanda rababa sika rima kandoro koko indara baba sika rapoko sika lepakato shandara baba sika oria mandoro koko ikarabobo shandara papa sia likoko yandara bobo sika tarasisi lapoko shandara kaka sika tarababa le makandoro koko shandara baba sika le makandoro koko sika rapopo sika oria mashandara bobo sika tarasisi re makandoro koko sika tarababa lima kandoro koko shandara kaka sika repakato ramandoro bobo shandara baba lima kandoro koko sika rapopo sika oria mashandara baba yandoro koko sika tarasisi le makandoro koko shandara bobo sika ora mandoro koko sika tarasisi lepakatosika lapakato shandara papasika rikoko sika rababasika ora mandoro bobo shandara babasika
Wewe umekuwa mwema kwa wale wakuitao, wanakuita Bwana, wanakuita Bwana, sikiliza mioyo yao Bwana, wanakuita mbele zako kwa toba. Baba, tunawaleta mbele zako kama makuhani wako, kama waamuzi wao Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu tumesimama sisi Bwana, tunawasogeza msalabani pako, tunawasogeza msalabani pako, tunawasogeza msalabani pako kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunawasogeza msalabani pako Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wapokee Bwana, wapokee Bwana, wapokee Bwana, wapokee Bwana katika jina la Yesu. Tazama mioyo yao, tazama mioyo yao, tazama mioyo yao, mioyo yao imekuja kwa toba mbele zako Bwana, katika jina la Yesu tunawasogeza mbele zako Bwana, tunawasogeza mbele zako Bwana, kama neno lako linavyosema, tubuni basi na mrejee, ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Baba, katika jina la Yesu tunawasogeza mbele zako, tunawasogeza msalabani pako, tunawasogeza msalabani pako Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wapokee Baba, wapokee Bwana, wapokee Bwana, wapokee Bwana, wapokee Bwana. Endelea kutubu, endelea kutubu, mwambie Baba, yamkini nilijiona niko sahihi, lakini kumbe ukiniangalia unaniona siko sahihi.
lima kandoro bobo shandara papasika lima kandoro koko indara bobo sika lepa kandoro koko shandara papasika.
Ninakuja mbele zako kwa toba. Mwambie Baba nisamee, mwambie Baba nisamee, nimekuja kwa toba. Hebu bubujika, bubujika, moyo wako bubujike mbele zake, bubujika.
Tunatubu Bwana, tunatubu Yesu, tunatubu Yesu. Tunaomba toba Jehova, tunaomba toba Baba, tunatubu Jehova, tunatubu Bwana.
Orikara babasi, ramakoria katara babasi, robobosi, rikara babasi, ramakoria katara bobosika, robobosika, rikatara babasika, ramakoria katara bobosika, katika jina la Yesu.
Rema kandara popo shandara papasika, lema kandara bobo shandara papariko kosika rakakasika, ora mashandara popo sika repa kato rakakasika, ora mandara bobo shandara baba sika rakokosika, lima kandoro koko shandara papasika, lima kandoro koko yandara baba sika rapopo sika, ora mandoro koko sika rakakasika, lepa kandoro bobo shandara baba yandoro koko sia, le makandoro koko yandara baba likondoro koko sika rakakasika, lepa kandoro koko shandara baba lama koriandara bobo sika oria mashandara koko sika talasisi lepa katora makondoro koko shandara baba oria mandoro koko sika rakakasika oria mashandara bobo sika tarapapa sika le makandara koko shandara baba sika lima kandara koko sika rababa sika.
Baba, tunawasogeza msalabani pako Yesu uliye mwingi wa rehema, tunawaleta msalabani pako. Pita kwa kila mmoja, pita kwa kila mmoja, pita kwa kila mmoja, pita kwa kila mmoja. Robobosika shatara babasika, ramakoria katara bobosika, robobosika shatara babasika, orikara babasika, ramakoria katara bobosika, robobosika, rikarabobosika, ramakoria katara babasika. Baba, wapokee kwa upya, wapokee Bwana, wapokee Bwana, wapokee Bwana, wapokee Bwana katika jina la Yesu. Wapokee Baba kwa jina la Yesu, wapokee Bwana.
Tunatubu Jehova, tunatubu kwa ajili yao, tunaomba toba Bwana, tunaomba toba Bwana.
Orikarabobosika, tunawaleta msalabani pako, tunawaleta msalabani pako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ni sisi tumekosa Bwana, ni sisi tumekosa Yesu, tusamee Baba, tusamee Baba.
Baba, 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 wapokee, pokea nafsi hizi Bwana zinazolia mbele zako.
Rekatosika ripakatosika yandarabobosika oria babasika lemakandarabobosika lishandarabobosika oria mandarakokosika lemakandarabobo shandarababa likondorokokosika rapoposika oria mashandarakoko ikarabobosika rakakasika limakandorobobo shandara baba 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 lepakandorokoko sika rapoposika oria mashandara bobo sika rapapasika limakandorokoko shandara baba limakandorokoko ikarapoposika lepakandorobobo shandara kakasika lepakandorokoko sika tarababa likoko sika rakakasika.
Wewe ni mwingi wa rehema Bwana, si mwepesi wa hasira Baba, katika jina la Yesu. Robobosi ramakoria robobosi rikarababasika robobosika ramakoria katarababasika robobosika shatarababasika rikarababasika shatarabobosika ramakoria katarabobosika orikarabobosika tarababasika ramakoria katarababasika. Yesu, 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 tutazame sisi, tuangalie sisi Bwana tunaosimama kwa toba.
Oria mashandara bobo sika talasisi oria mandoro bobo shandara baba sika oria mandara koko indara baba sika le makandoro koko shandara baba sika lima kandoro koko sika rapapa sika lima kandoro bobo shandara baba sia la koko sika rapakato shandara baba sika lima kandoro koko shandara baba sika oria mandoro koko sika tarababa oria mashandara koko sika oria mandara bobo shandara baba sia le makandoro koko sika tarababa lepa kandoro koko shandara kakasika repa kandoro koko indara baba sika.
Waangalie Bwana wanapotubu Bwana, pita kwenye mioyo yao Baba, katika jina la Yesu. Endelea kutubu, usinyamaze. Endelea kutubu, mwambie Mungu nisamee, nisamee Bwana, nisamee hata kwa ajili ya wizi ninaofanya, nisamee kwa ajili ya rushwa, nisamee kwa ajili ya majivuno, nisamee Bwana katika jina la Yesu kwa kukosa upendo. Ninaomba unisamee Yesu, ninaomba unisamee niliposhindwa kuitumikia nafasi ulionipa vyema. Ninaomba rehema zako Bwana, ninaomba rehema zako Bwana, ninaomba rehema zako Yesu. Mwambie Yesu nisamee, mwambie Yesu nisamee pale nilipoiba, mwambie Yesu nisamee pale nilipoiba, mwambie Yesu nisamee.
Oh, tunaomba toba Baba, tunatubu Bwana, tunatubu Bwana, tunatubu Bwana. Repa katosika ripa katosika lama koria mashandara bobo sika oria mandara koko yandara baba sia lima kandoro koko sika tarababa rima kandoro koko shandara baba sika lepa kandara popo sika tarababa lepa kandoro koko shandara kakasika lima kandoro koko shandara baba sika rima kandoro koko sika rababa sika oria mashandara koko sika ripopo shandara baba sika lipopo kandara koko sika oria mashandara koko sika oria mandara baba sika lema kandoro koko shandara baba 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 rindoro koko sika rakaka sika rabobo sika Oria mashandara poposika rakakasika lema kandoro bobo shandara baba yandoro kokosia lima kandoro kokosika repakato rapakata likokosika rababasika rakokosika oria mashandara bobo sika tarababa yakandoro koko shandara kakasika lema koriandara baba sika lema kandoro koko shandara baba sika oria mandoro koko indara baba sika lepa kandoro koko shandara popo sika rikoko rikandoro bobo shandara baba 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 lepa kandoro koko sika lepa kandoro koko shandara baba sika lima koriandara baba shandara bobo sika.
Rikarabobosika ramakoria katarabobosika robobosika ramakoria katarabobosika robobosika katika jina la Yesu. Rikatarababasika rokokosika ramakoria katarabobosika. Baba, tunaachilia damu yako, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite kwenye nafsi zao, damu yako Yesu ipite kwenye nafsi zao, damu yako Yesu ipite katika jina la Yesu, kwenye miili yao, damu yako Yesu ipite kwenye mioyo yao, damu yako Yesu ipite. Robobosika ramakoria Tarabobosika. Robobosika. Rikarababasika shatarabobosika. Ramakoria katarababasika. Robobosika. Rikarababasika. Rikokosika. Robobosika. Damu yako Yesu, tunaachilia damu yako, tunaachilia damu yako, tunaachilia damu yako, tunaachilia damu yako. Damu yako ipite kwenye kila nafsi, damu yako ipite Yesu, damu yako ipite Yesu. Orikarabobosika ramakoria katarabobosika robobosika ramakoria katarabobosika robobosika tarababasika ribobosika ramakoria katarababasika robobosika rikarababasika.
Tunatubu kwa ajili yao Bwana, tunatubu kwa ajili yao Bwana, tunatubu kwa ajili yao Bwana. Rama kandoro popo shandara papa sika rakoko sika oria mashandara bobo sika.
Yesu, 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 kumbuka rehema zako, kumbuka rehema zako, kumbuka rehema zako Bwana, kumbuka rehema zako, kumbuka rehema zako Yesu, kumbuka rehema zako Bwana.
Tunawaleta mbele zako wafanyakazi wa serikalini wote, tukiomba toba na rehema, tukiomba toba na rehema, tukitubu Bwana, tukitubu Jehova. Lipakato shandara kakasika rapoposika oria makoriandara mashandara bobosika lima kandoro koko shandara kakasika lepa kandara kokosika tarababasika lima kandoro kokosika rakakasika oria mashandara bobo ikarapapasika rakoko rema kandoro bobo shandara babasika lima kandoro kokosika tarababasika oria mashandoro kokosika talasisi lepa kandoro koko shandara babasika rima kandoro koko sika tarababa rima kandoro koko sika rapapasika oria mashandara bobo yandara kakasika lepa kandoro koko sika tarababasika rima kandoro koko shandara babasika yakandoro koko sika rapoposika oria mashandara bobosia oria mandoro koko sika rababasika lepa kandoro koko shandara babasika lima kandoro koko sika tarababa lepa kandoro koko shandara kakasika oria mandoro bobo shandara babasika rapoposika lepa katora kakasika rapoposika indoro bobo shandara babasika.
Robobosika tarababasika ramakoria katarabobosika robobosika tarabobosika. Katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rikokosika ramakoria katarabobosika robobosika shatarababasika ramakoria katorobobosika. Damu yako Yesu, damu yako ya msalaba Yesu, damu yako ya msalaba ipite kwenye nafsi zao, ipite kwenye nafsi zao, ipite kwenye nafsi zao. Damu yako ya msalaba Yesu ipite kwenye miili yao ikatakase, ipite kwenye roho zao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rokokosika shatarababasika ramakoria katarabobosika robobosika shatarabobosika ripoposika shatarabobosika ramakoria katarabobosika. Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, katika jina la Yesu. Damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rokokosika shatarababasika ramakoria katarabobosika robobosika shatarabobosika ramakoria katarababasika ribobosika ramakoria katarabobosika.
Tunaachilia damu ya Yesu ipite na kuwatakasa. Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu ya agano jipya, damu ya agano jipya, damu ya agano jipya, damu ya utakaso.
Damu yako ikafute madoa yote, damu yako ikafute madoa yote, tunafuta madoa yote.
Tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, ipite na kuwatakasa nafsi zao, miili yao, roho zao.
Damu yako, damu yako ipite ikafute madoa yote kwenye nafsi zao, ikafute madoa yote kwenye miili yao.
Takasa damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite na kutakasa kabisa nafsi zao, miili yao, roho zao.
Damu yako ipite ikafute madoa yote kwenye mikono yao, kwenye macho yao, katika jina la Yesu. Orikarabobosika ramakoria katarababasika robobosika shatarababasika, katika jina la Yesu.
Remakandoro bobo shandara kakasika rapoposika oria mandara bobo shandara kakasika rakokosika limakandoro bobo shandara papasika rakokosika iko ramandoro bobo shandara babasika.
Robobosika ramakoria katarababasika robobosika ramakoria katarabobosika rokokosika ribobosika ramakoria katarababasika.
Damu yako Yesu ipite. Damu yako Yesu ipite, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, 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 damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu.
Tunatuma hiyo damu, tunatuma hiyo damu ikaondoe mawaa yote, ikaondoe mawaa yote, ikaondoe madoa yote kwenye kila mahali wanapodaiwa. Tunalipa damu ya Yesu kwenye kila deni, tunalipa damu ya Yesu kwenye kila deni, tunalipa damu ya Yesu. Rokokosika ramakoria katarababasika robobosika shatarabobosika robobosika shatarababasika ramakoria katarabobosika robobosika rikarababasika rikarabobosika shatarabobosika ramakoria katarabobosika.
Rakoko shandara baba sika rakoko sika rima kandoro bobo shandara papa sika oria mandara koko ikara popo sika lema kandara bobo shandara baba yandara koko sia rima kandoro koko sika rababa baba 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 rikoko sika rakaka sika oria mashandara bobo sika talasisi lema kandara koko shandara baba lama kandara popo sika.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tuma damu ya Yesu ikutakase, ita damu ya Yesu ikutakase, achilia hiyo damu ya Yesu ipite na kutakasa.
Robobosika tarababasika ramakoria katarabobosika robobosika rikarababasika.
Sema damu ya Yesu pita na kunitakasa nafsi yangu, mwili wangu, roho yangu. Damu ya Yesu ipite, ipite, damu ya Yesu ipite, ipite, damu ya Yesu ipite.
Tunatuma hiyo damu, tunatuma hiyo damu, tunatuma hiyo damu, tunatuma hiyo damu.
Tunanyunyiza damu ya Yesu, tunainyunyiza damu ya Yesu, tunainyunyiza damu ya Yesu kuanzia utosi mpaka unyayo.
Damu ya Yesu ipite, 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 katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu ipite kuanzia utosi mpaka unyayo. Damu ya Yesu ipite kuanzia utosi mpaka unyayo. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite.
Damu ya Yesu ipite.
Hiyo damu ya msalaba, damu ya msalaba, damu ya msalaba, damu ya msalaba ipite, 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 ipite.
Robobosika ramakoria katarababasika robobosika ramakoria katarababasika robobosika tarababasika ramakoria katarabobosika robobosika ramakoria katarababasika robobosika shatarababasika rikokosika shatarabobosika ramakoria katarabobosika rokokosika tarababasika ramakoria katarabobosika robobosika shatarabobosika ramakoria katarababasika rokokosika shatarababa rikokosika shatarakatarababa sikatarababa.
Damu yako Yesu, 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 damu yako Yesu. Ramashanda rabobo sika rakakasika oria mashanda rababa sika rakokosika lemakanda rabobo shanda rababasia rimakanda rakokosia rimashanda riababasia lepakanda rakokosia repakanda riakokosia oria babasika oria kakasika lepakatosika yandarabobosika
Damu ya Yesu ipite, Tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite katika jina la Yesu.
Ora poko shandara baba yandara bobo sika. Le makandara koko sika rapapa sika. Rimakandara bobo shandara baba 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 baba. Rimakandoro koko sika rapopo sika. Oria mashandara baba yandoro koko sika rakakasika.
Tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Lepa kandara bobo shandara baba sika rapopo sika.
Robobosika tarababasika, ramakoria katarabobosika, robobosika shatarababasika, katika jina la Yesu.
Oria mandara koko sika tarababa. Ripakandoro koko sika rababa baba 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 baba. Remakandoro koko shandara kakasika rabobo sika.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rikondoro koko ikarapopo sika rapapa sika.
Tunaenda kuomba sasa kwa ajili ya nguvu ya maombi.
Rikoko sika rabobo shandara baba sika.
Tunaenda kuomba kwa ajili ya nguvu ya maombi.
Ramakori andara baba sika.
Kama umepungukiwa nguvu ya maombi au kama unaomba kwa kupapasa, basi ni wakati wa kuomba kwa ajili ya nguvu ya maombi.
Oria mandoro bobo shandaria baba sika. Oria mandoro koko sika tarasisi. Lima kandoro koko shandara baba sika.
Twende mbele zake sasa, twende mbele zake sasa, twende mbele zake sasa.
Lepa kandara koko sika tarasisi.
Tumesoma mstari wa Isaya 42:22, wanasema watu wametekwa wala hapana asemaye rudisha. Kwa hiyo tunaenda kuomba na kurudisha, tunaenda kuomba na kurudisha, tunaenda kuomba na kurudisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Anza na toba kwanza. Yamkini ulikuwa unaweza kuomba vizuri, imefika wakati sasa hauwezi tena kuomba, basi kuna sehemu ambayo mlango ulifunguliwa, adui akaingia na kukuteka. Ndio maana wamesema watu wao wamefanyika mateka, wala hapana asemaye rudisha. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, naomba unisamee pale ambapo nimefungua mlango mimi mwenyewe kwa kujua hata kujua, mpaka adui akaingia na kuiba na kuniteka na kuiba nguvu zangu za maombi. Anza kwa toba kwanza. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako tukiomba toba na rehema kwa ajili yao popote pale ambapo wamefungua milango kwa kujua hata kutokujua, hata adui akapata kuingia na kuiba nguvu zao za maombi na kuwateka katika jina la Yesu.
Mama kandoro koko shandara bobo sika tarasisi. Oria mashandara koko sika tarasisi. Rima kandara koko shandara baba sika. Oria mandara popo sika rakakasika. Lima kandoro koko shandara baba sika.
Tunaomba toba na rehema Bwana, tunaomba toba na rehema kwa ajili yao, tukiachilia damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite na kuwatakasa, damu yako Yesu ipite na kutakasa na kulipa madeni yote, kila wanapodaiwa na kila wanachodaiwa
Oria mandara popo sika tarakakasia. Lema kandoro koko shandara baba sika. Oria mandara koko sia. Oria mashandara baba sika rapa kandoro koko sika tarasisi. Rema kandara popo yandara baba shandara koko sika. Rima kandoro koko indara bobo shandaria baba sia. Lepa kandara koko sika.
katika jina la Yesu,
Lepa kandara baba sika.
kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaachilia damu ya Yesu ipite na kulipa madeni yote, na kulipa kila wanapodaiwa, na kulipa kila wanapodaiwa, kila wanapodaiwa, tunaachilia damu ya Yesu katika jina la Yesu.
La makandara bobo shandara baba. Le makandara koko sika rapopo sika. Oria mashandara bobo sika rapapasia. Rima kandara koko sika tarasisi. Rema kandoro bobo shandara baba sika. Oria mandara koko sika tarasisi.
Robobosika shatarababasika ramakoria katarababosika.
Rema kandoro koko shandara baba sika. Oria mandara koko sika tarababa.
Tunakuja mbele zako Bwana, tunakuja mbele zako Bwana, tukiachilia nguvu za maombi, tukiachilia nguvu za maombi, tukiachilia nguvu za maombi, tunaachilia nguvu za maombi, tunaachilia nguvu za maombi, tunarudisha kwa jina la Yesu, tunarudisha kwa jina la Yesu.
Le pakandara koko sika tarasisi. Rema kandoro koko shandara kakasika. Lima kandara koko sika rapapasika. Oria mashandara bobo sika. Oria mandara papa sika rakoko sika. Lima kandara koko sika tarasisi.
Sema ninarudisha nguvu zangu za maombi, sema ninarudisha nguvu za kuomba, ninarudisha nguvu za kusoma neno, ninarudisha kwa jina la Yesu, ninarudisha kwa jina la Yesu, rudisha kwa jina la Yesu.
Rima kandara koko sika tarababa. Rima shandara bobo sika. Oria mandara koko sia. Oria mashandara baba sia. Lema kandara koko sika.
Tunasema rudisha, tunasema rudisha, tunarejesha, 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 tunarejesha kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Lepa kandara koko sika. Lema shandara baba yandoro bobo sika. Oria mandara koko sika tarababa. Lima kandara koko sika rapapa sika. Oria mashandara baba sika.
Achia nguvu za maombi, achia nguvu za maombi, achia nguvu zao za maombi, achia nguvu zao za maombi katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Oria ndara baba sika. Oria ndara kaka sika. Lepa kandara koko sika. Rima kandara bobo sika. Rima shandara koko sika.
Roho za uvivu, roho za uvivu tunazisambaratisha, roho za usingizi tunazisambaratisha, kila roho inayowazuia wasiweze kusimama kuomba tunaenda kinyume nayo.
Oria mandara koko sia. Oria mandara baba sika. Lepa kandara koko sika. Lepa shandara bobo sika. Rima kandara koko sika rapapa sika. Oria mashandara baba sika tarasisi.
Kila roho inayowazuia wasiweze kusimama kwenye maombi tunaenda kinyume nayo kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Lepa kandara koko sika tarababa. Repa kandara koko yandara baba sika. Lima kandara koko shandara baba sika.
Robobosika rikarababasi ramakoria katarabobosika robobosika tarababasi rikarababasika tarabobosika kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Lepa kandara koko sika. Oria mashandara baba sika. Oria mandara koko sia. Tunarejesha hizo nguvu za maombi. Tunarejesha nguvu ya maombi. Tunarejesha nguvu ya maombi. Tunarejesha nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi ndani yao. Nguvu ya maombi ndani yao. Nguvu ya maombi ndani yao. Tunarejesha, tunarejesha, tunarudisha, tunarudisha. Rema katora katasika. Oria mashandara baba sika. Rima kandara koko sika.
Tunarejesha kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Lepa kandara bobo sika. Oria mashandaria baba sia. Lema kandara popo sika. Oria mashandara baba sia.
Nguvu ya maombi, wajaze Roho Mtakatifu, rejesha Roho Mtakatifu.
Rema kandara koko sika. Rema shandara baba sika. Rindara koko sika. Repa katosika.
Tunawainua upya, tunawainua upya.
Oria mandara baba sia. Oria mashandara bobo sia.
Inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu.
Rima kandara koko sia. Rindoro koko sika. Rindoria baba sika.
Robobosika.
Lepa ndara koko sia.
Inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu.
Repa ndaria baba sika. Lindara koko sika. Rindara baba sika.
Tunawainua kwa jina la Yesu.
Repakatosika.
Robobosika ramakoria katarababasika robobosika.
Repakatosika. La mashandara bobo sika rakoko sika. Oria mashandara bobo sika tarakakasia.
Roho Mtakatifu wajaze, wajaze nguvu zako, wajaze nguvu zako, wajaze nguvu.
Oria mandara koko sika rababa sika. Rima kandara bobo shandara baba sika.
Roho Mtakatifu wajaze, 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 wajaze nguvu za maombi, wajaze nguvu za kuinuka, Nguvu za kuinuka katika jina la Yesu.
Rima kandara koko sika rapapa sika. Oria mandara baba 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 baba. Rema kandara bobo shandara baba. Rema kandara Kokosika rakakasika, oria mashandara bobosika rakakasika, lepa kandara bobo shandara babasika, lima kandoro kokosika, lima kandara bobosika, lima kandara babasika, lepa kandara kokosika.
Robobosika tarababasika shatarababasika katika jina la Yesu. Tunawainua kwa upya, tunawainua kwa upya, tunawainua kwa upya. Kaa juu yao, kaa juu yao, kaa juu yao, Roho Mtakatifu.
Inuka sasa, inuka sasa, inuka sasa, inuka sasa.
Ropoposika ramakoria katarabobosika tarabobosika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu ya maombi, nguvu ya maombi tembee, nguvu ya maombi tembee, nguvu ya maombi tembee. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tawala, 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 tawala Roho Bwana, tawala Roho Bwana, tawala ndani yao, tawala ndani yao, tawala ndani yao, tawala ndani yao.
Tawala, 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 tawala kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunarejesha hizo nguvu, tunarejesha hiyo nguvu, tunarejesha hiyo nguvu.
Tunarejesha, tunarejesha kwa jina la Yesu.
Remakato shandara babasika, oria mashandaria babasia.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunawainua kwa jina la Yesu, tunawajaza kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Lemakandara poposika rakakasika, oria mandara bobosika, oria mashandara kokosika, rimakandara bobosika, lepakandara kakasika, lamakandoro bobo shandara baba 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 baba, rimakandoro kokosika rakakasika rapoposika, ramakoriandara baba shandara kokosika, oria mandara kokosika tarakaka.
Robobosika tarababasika, ramakoria katarabobosika, robobosika tarababasika, ribobosika shatarabobosika, ramakoria katarabobosika, robobosika, ribobosika shatarababasika, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaenda kinyume na kila roho inayowashikilia wasiweze kusimama, roho za uzembe, roho za uvivu, tunapiga hizo roho, tunapiga hizo roho, tunaangusha.
Hiyo roho ya uvivu tunazipiga, roho za uvivu tunaziangusha, roho za uvivu achia maisha yao, roho za uvivu tunaziondoa, roho ya usingizi tunaiondoa, roho za uchovu tunaziondoa katika jina la Yesu, tunazipiga kwa jina la Yesu.
Ramakandoro bobosika, lamashanda rakokosika, oria mashanda rababasika, remakanda rakokosika, lepakanda rakakasika, oria mashanda riababasia, remakanda rakokosika, repakanda rakokosika, oria mashanda riababasia, remakanda rakokosika, repakato rapakato ripakato rapakato rikokosika rakakasika, ora babasika rapoposika, yamashanda rabobosia, yamashanda riakakasia.
Achia maisha yao, achia maisha yao katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Tunapiga hizo roho, tunapiga hizo roho, tunapiga hizo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunapiga, tunaangusha.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunapiga, tunapiga, tunaangusha, tunavunja, tunabomoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
La mashanda la kokosika rakakasika, oria mashanda rababa baba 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 baba, rimakanda rapoposika rakakasika, oria mandara baba shanda la kokosika, oria mandara kokosika.
Tunaangusha hizo nguvu, tunaangusha hizo roho, tunaziangusha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho za uzembe, roho za uvivu, toka ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao, achia, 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 achia.
Robobobosi, rikarababasi, ramakoria, rokokosika, ribobobobobobosi, rikarababasika, ramakoria katarabobosi, robobosika tarababasi, ramakoria katarababasi, robobosi, rikarababasika tarabobosika shatarabababababababa, rokokosika, ripoposika, ramakoria katarabobosika, robobosika, ribobosika shatarababasika, ramakoria katarabobosika, robobosika, ripoposika shatarababasika, ramakoria katarabobosika, robokosika shatarababasika, robobosika, ramakoria katarababasika tarabobosika, katika jina la Yesu.
Remakanda rapapasika rakokosika, oria mashanda rabobosika rapapapa, rimakanda rakokosika rakakasika, oria mashanda rabobo yanda rababasia, rimakanda rakokosika rakakasika, lepakato rapakata rapapapapapa, rinda rakokosika rababasika, rimashanda rabobosika rababa, rimakandoro kokosika rababasika, oria mashanda rapoposika rakakasia, lemakandoro koko shanda rababa, oria ndara koko sika rakakasika, lemakanda rabobo shanda rababa, lamakanda rabobosika, lamakanda rabobosika, lemakanda rakoko sika.
Roho Mtakatifu ajaze, Roho Mtakatifu ajaze, Roho Mtakatifu ajaze, Roho Mtakatifu ajaze katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rokoko shanda rababa baba, rokoko sika rakakasika, lokoko sika rababa baba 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 baba. Lamakandoro bobo shanda rababasia, oria mandara koko sika, lepakanda rakoko shanda rakakasika, oria mandoro koko sika talasisi, ora mashanda rakoko sika tarababa, lima kandoro koko sika rababa,
Robobosika, nenda mbele zake sasa, omba Yesu akusaidie ili uweze kusimama vyema kwenye nafasi aliyokupa, ili uweze kumwakilisha vyema yeye peke yake bila kuwa na mawaa yoyote ile.
lepa kandoro koko sika, lima kandara bobo shanda rakakasika, oria mandara koko sika talasisi, rima kandoro koko shanda rababasika, lama kandoro koko sika talasisi, lepa kato shanda rakakasika, leba kandoro koko shanda rababa.
Hebu nenda mbele za Mungu, omba, omba Yesu akusaidie uweze kusimama vyema kwenye hiyo nafasi. Omba Yesu akusaidie, omba Yesu akusaidie uweze kusimama kwenye hiyo nafasi aliyokuamini nayo. Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ingia, omba, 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 omba mwajiriwa serikalini na wewe ambaye umesimama kuomba kwa ajili yao.
Robobosika shatara babasika, rama koria katara bobosika, robobosika, rama koria katara bobosika, robobosika shatara bobosika.
Omba, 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 omba Mungu aweze kusaidia waweze kusimama kwenye nafasi zao kwa uaminifu. Na wewe uliyeajiriwa serikalini, omba kwa uaminifu, Mungu aweze kukusaidia, Yesu aweze kukusaidia uweze kusimama kwenye hiyo nafasi kwa uaminifu, uweze kufanya matendo makuu ambayo Mungu anataka uyafanye katika nafasi hiyo. Ripa katosha ndaria baba sika, ora mashanda rapopo sika rakaka sika, rima kandoro bobo shanda rababa sika, repa kandara koko sika rapapasia, oria mashanda rabobo sika tarasisi, rema kandara koko shanda rababa sika, rima kandoro koko sika rakaka sika, oria mashanda rababa yanda rapopo sika, rikoko sika rakakasia, repa kato shanda rababa sika, lima kandara koko sika, rima shanda rabobo sika, repa kato rakakasika.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu wasaidie, Yesu wasaidie, wasaidie Yesu, wasaidie Yesu, waweze kusimama vyema kwenye zile nafasi, kwenye zile nafasi ulizowapa, waweze kusimama vyema kwenye zile nafasi ulizowaamini nazo. Yesu, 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 Yesu wasaidie kwenye zile nafasi, kwenye zile nafasi ulizowapa kule serikalini, wasaidie kila mmoja aweze kusimama vyema na kukuwakilisha wewe Oria mashanda ria baba sia.
Bila kuwa na mawaa, bila kuwa na ujeuri, bila kuwa na uvivu, bila kuwa na majivuno, waliojaa upendo.
Oria mandara koko ikara poposika. Ripo kandara baba shandara poposika.
Wasaidie Bwana, wasaidie Bwana katika jina la Yesu.
Rima kandara koko sika tarasisi. Rima kandara bobo shandara baba sika.
Rikarabobosika ramakoria-katarabobosika robobosika shatarabobosika ramakoria-katarabobosika.
Lepa kandara koko shandara papa sika. Oria mandara koko sika rababa sika. Oria mashandara koko sika rapapasia.
Yesu pita, wasaidie, wasaidie Bwana wanapoenda kuanza upya na wewe, wanapoenda kuanza upya na wewe, wasaidie waweze kusimama vyema kwenye hizo nafasi.
Rema kandara baba shandara baba sika. Lama kandara koko sika. Lima kandoro bobo shandara baba sika. Oria mandara koko shandara kaka sika tarasisi.
Jaza upendo ndani yao, jaza upendo ndani yao, jaza upendo ndani yao, uaminifu ndani yao, uadilifu ndani yao, katika jina la Yesu.
Lima kandara koko shandara baba sika. Lema kandoro koko sika tarasisi. Rapa kandoro koko shandara kaka sika tarababa baba.
Rikarabobosika ramakoriakatarabobosika robobosika ribobosika shatarabobosika ramakoriakatarababasika.
Rima kandoro koko shandara baba. Utu wema Bwana, tunawainua Jehova, tunafungua fahamu zao, tunafungua akili zao, wakapate kutambua mawazo yako Jehova, wakapate kutambua mawazo yako yaliyo juu katika nafasi hizi ulizowapa.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tunafungua fahamu zao, tunafungua akili zao, wasizitegemea akili zao, bali wakutegemee wewe Bwana. Rima kato shanda lia baba sika, oria mashanda lia kakasia, lima kandara popo shanda baba sika, repa kandara koko sika rakakasika, ora mashanda rabobo sika rakakasika, lepa kandara koko sika rapapasika, ora mashanda ramandoro koko sika tarasisi, rima kandoro koko sika tarababa, yakandara koko sika tarababa sika, lama kandoro koko sika, lama shanda rababa sika, repa katosika, rimanda rababa sika, rima kandoro bobo shanda rababa baba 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 baba, rama kandoro koko sika rakakasika, lepa kandoro koko shendere baba sika rakoko sika, oria mandoro koko sika tarababa, oria mashanda rakoko sika tarasisi, ripa kandoro koko shanda rababa sika, lema kandara koko sika.
Jesus, Jesus. Robobosika ramakoria katara bobosika robobosika shatara bobosika robobosika shatara bobosika ramakoria katara babasika robobosika rikarababasika shatara bobosika ramakoria katara bobosika robobosika rikarababasika shatara bobosika. Yesu, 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 Yesu wasaidie, wasaidie Yesu, wasaidie Yesu, wasaidie Yesu, wasaidie Yesu, Yesu wasaidie, wasaidie Yesu, wasaidie Yesu, Yesu wasaidie, wasimame vyema kwenye zile nafasi, wasaidie Yesu. Rikarabobosika ramakoriakatarababasika robobosika rokokosika tarababasika ramakoriakatarabobosika katika jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yesu akufungue fahamu zako, Yesu afungue akili zako, uweze kutambua mawazo yake katika hiyo nafasi aliyokuamini nayo, uweze kusimama kwa uaminifu.
Jesus, Yesu, Yesu afungue, Yesu afungue, Yesu afungue. Pita kwenye fahamu zao, pita kwenye fahamu zao, pita kwenye fahamu zao, pita kwenye fahamu zao Bwana, pita Baba, pita, tengeneza fahamu zao, tengeneza, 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 tengeneza Bwana, tengeneza Bwana, tengeneza fahamu zao, tengeneza fahamu zao Bwana, katika jina la Yesu tunatengeneza hizo fahamu zao.
Ingia, omba, omba, omba. Wewe uliyeajiriwa serikalini, omba kwa uaminifu, simama kwenye nafasi, omba, omba, acha uzembe, omba, simama, omba, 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 inuka, omba. Rema shanda rakoko sika, oria mashanda ya baba sika. Tunafungua hizo fahamu, tunafungua fahamu zao, tunafungua fahamu zao, tunafungua fahamu zao, tunafungua fahamu zao kwa damu yako Yesu, kwa jina lako Yesu, tunafungua fahamu zao, tunafungua fahamu zao, wakayatambue mawazo yako, wakayatambue mawazo yako kwenye hizo nafasi zao Bwana, kwenye nafasi zao Bwana.
Pita Yesu, fungua hizo fahamu zao, wapate kukujua wewe, wapate kutambua majira, wapate kutambua majira yao katika jina la Yesu. Robobosika ramakoria katarabobosika robobosika rikarababasika ramakoria katarabobosika robobosika shatarababasika ripoposika shatarababasika ramakoria katarabobosika ropoposika shatarabobosika ramakoria katarababasika rikatarababasika robobosika ramakoria katarabobosika robobosika shatarababasika ripoposika tarababasika ramakoria katarababasika.
Repa katosika rama shanda rabobosika oria mandara baba shanda rakokosika rima kanda rapoposika rababa baba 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 yamakanda rapoposika rakakasika oria mashanda rababasika rapoposika rima kanda rakoko yanda rababa baba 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 repakato rapakata yanda rabobo shanda rababa inda rakoko sika rakakasika rababasika lamakanda rakoko shanda rababasika.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Inuka, omba, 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 omba.
Robobosika tarababasika ramakoria katarababasika rokokosika shatarabobosika ramakoria katarabobosika rokokosika shatarabobosika robobosika shatarababasika ramakoria katarababasika robobosika ribobosika shatarababasika ramakoria katarabobosika robobosika shatarabobosika robobosika shatarabobosika rikatarababasika shatarabobosika ramakoria katarabobosika robobosika rikarababasika ramakoria katarabobosika robobosika orikarababasika ramakoria katarabobosika tarababasika orizika shatarababasika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Repa kanda rapopo sika rakakasika oria mashanda rababasika rakoko sika lima kanda rapopo sika tarakakasika ora manda rabobo shanda rababasia rima kanda rakoko sika rima kanda rababasika lepa kanda rakoko sika rokoko shanda rababa baba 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 ramakando rokoko shanda rakakasika oria manda rapapasika tarasisi rima kanda rakoko shanda rababasika ora mandoro koko sika oria mashanda rababa baba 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 ripopopopo sika tarasisi. Yesu asaidie, Yesu asaidie, Yesu asaidie, Yesu asaidie. Watambue nafasi hizi, watambue hizi nafasi, watambue hizi nafasi ulizowapatia. Wasione wamejipatia kwa nguvu zao, wasione wamejipatia kwa nguvu zao, bali watambue ni wewe umewaweka katika nafasi hizo, na uweze kusimama kwa uaminifu Bwana.
Ndio Bwana, ndio Baba, ndio Baba, ndio Baba, ndio Bwana, ndio Baba, peke yako Bwana Yesu, ndio Baba, ndio Baba.
Rema kandara poposika oria mashanda ya babasika, wayatambue mawazo yako yaliyo juu zaidi ya mawazo yao, zaidi ya njia zao. Repa kandara kokosika oria mashanda ya babasika rima kandara poposika rima kandara kokosika ora mashanda rababasika lepa kandara kokosika rindoro bobo shanda ya babasia repa kandara kokosika rindara koko yandara babasika ripakato rapakatosika ripakato rababashanda rakokosia oria mashanda rababa yandara kokosika.
Robobosika ramakoria katarababosika robobosika rikarababasika rokokosika shatarabobosika robobosika shatarabobosika ramakoria katarababasika rokokosika ribobosika ramakoria katarabobosika robobosika Rimandara baba shandara baba rimakandara koko sika tarasisi rikoko shandara baba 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 remakandoro koko shandara baba sika tarasisi oria mandara koko shandara baba sika tarasisi rimakandara bobo shandara baba sika rapopo sika
Makoria katarababasi, ori karababasika, robobosika, rikarababasika, ramakoria katarababasi, ori katarababasika. Katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunaenda kuomba sasa, tunaenda kuomba sasa kwa ajili ya huo upepo unaokuja. Tunaenda kuomba sasa, tunaenda kuomba sasa, ili usikukumbe wewe, ili usikukumbe wewe, ili usikudhuru, upite tu, ili usikudhuru, upite tu, upite tu. Nenda mbele zake, jifunike kwa damu ya Yesu, jifunike kwa damu ya Yesu, ili huo upepo unaokuja usikukumbe wala kukupitia wewe. Twende mbele zake, omba sasa kwa kumaanisha. Tunataka kuona watu wanaoomba, tunataka kuona watu wanaoomba katika jina la Yesu.
la popo shandara kakasika tarababa lama kandoro koko shandara baba sika rakoko sika oria mashandara bobo sika talasisi le makandoro koko shandara baba sika oria mandoro koko sika talasisi rima kandoro bobo shandara baba sika le pakandoro koko indara baba sika rakoko sika le pashandara koko sika tarababa rima kandoro koko sika talasisi rima kandoro bobo shandara baba sika oria mandoro koko sika talasisi le pakandoro koko shandara baba sika rima kandara koko sika rima shandara koko sika lepa kandoro koko sika tarababa oria mashandara koko sika tarasisi rema kandoro koko shandara baba sika lema kandara koko shandara baba sika rima kandara koko sika rapapa sika oria mashandara bobo sika tarababa rima kandoro koko shandara baba sika lema kandara koko sika rakakasika lema kandara bobo sika rapapa sika.
Tunasimama na lile neno la Isaya 54:14 15. Twende mbele zake sasa. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, tunasema asante, tunasema asante kwa ajili ya wema na fadhili zako, asante kwa ajili ya ukuu wako, asante Baba katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mafunuo ulioachilia kwao, asante, tunakushukuru Bwana, hakika ni kwa neema tu. Tunasema asante Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunawaleta mbele zako Bwana, tukiwafisha kwenye kisima cha damu ya Yesu, tukiwafisha kwenye kisima cha damu ya Yesu, ule upepo unaoachiliwa, ule upepo unaoachiliwa kwa ajili ya kuwazuru, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunawafunika, tunawafunika kwa damu yako Yesu, tunawafunika kwa damu yako Yesu, tunawafunika kwa damu yako Yesu. Tunaomba Baba katika jina la Yesu, ule upepo hautawakumba, ule upepo usiwakumbe, ule upepo usiwakumbe, ule upepo usiwadhuru. Tunawafunika kwa damu ya Yesu, tunawazingira kwa moto katika jina la Yesu.
Ingia, kataa, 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 kataa ule upepo unaokuja usiweze kukukumba kwa lolote.
Tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu.
Lama shandara koko sika oria mandara baba shandara popo sika rima kandara koko sika oria mashandara baba sika lema kandara bobo shandara baba sika rima kandara koko sika rakakasika oria mashandara baba yandara koko sika rima kandara koko sika rakakasika lepa kandara bobo shandara baba sika oria mandara koko sika rakakasika lepa kandara koko shandara baba rima kandara koko sika rima shandara popo sika le koko shandara baba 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 yandara baba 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 repa kandara koko shandara kakasika oria mandara bobo shandara baba sika rima kandara koko sika rapapa sika lepa kandara bobo shandara kakasika oria mandara koko sika rababa baba rima kandara koko shandara kakasika lepa kandara koko sika rakakasika oria mandara bobo shandara baba sia oria mandara koko yandara baba sika rima kandoro koko sika rakakasika rima kandara bobo shandara baba baba lepa kandoro koko sika rakakasika rima kandoro bobo shandara kakasika oria mandara koko sika rakakasika lepa kandoro koko sika rakakasika rema shandara bobo sika tarababa ora koko sika rakakasika lepakato rapakata rakoko sika rapapasika yamandara bobo shandara babasia indara koko shandara kakasika lepa kandara koko sika rabobo sika oria mashanda kokosia oria mashanda rababasia lema kandara koko sika lemandara babasika lepa kandara koko sika lepa shandara bobo sika rindara koko sika rindara baba babasika lepa kandara baba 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 rama kandara koko shandara kakasika oria mandara koko shandara babasika rakakasia lema kandara koko sika rakakasika lepa kandara kakashandara koko sika rakakasika oria mandara baba shandara bobo sika rima kandara koko sika rakakasika rema kandara koko shandara baba yakandara koko sika rapapasika oria mandara baba shandara baba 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 rema kandara koko sika rakakasika lema shandara bobo sika rakakasika oria mandara koko yandara baba oria mandara papa rakoko sika rima shandara bobo sika rima kandara koko sika rima shandara baba sika repa kandara koko sika rakakasika oria mandara bobo shandara baba sika rima kandoro koko shandara kakasika lepa kandara koko sika ripa shandara koko sika oria mandara koko sika oria mashandara kakasika oria mandara bobo sika oria mandara kakasia rima kandara koko sia rima shandara baba sia lepa kandara koko sika rema kandara koko sika lepa kandara koko sika rama shandara baba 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 rima kandara koko sika rakakasika
Vikao vyote vya kudiskasi majina yao Baba katika jina la Yesu watakutana, lakini si kwa shauri lao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa mamlaka ya jina la Yesu, majina yao tunayafuta, majina yao tunayafuta popote pale yalipowekwa, majina yao tunayafuta popote pale yalipowekwa, kwenye vikao vyovyote vile tunafuta majina yao yasikumbwe na upepo katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikatarabobosika ramakoriakatarabobosika robobosika rikarababasika ramakoriakatarabobosika. Katika jina la Yesu tunawazingira kwa moto, tunawazingira kwa moto kama Zekaria 2:5, tunawazingira kwa moto, tunawazingira kwa moto. Ule upepo usiwakumbe, ule upepo usiwakumbe, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pita, pita, pita Baba, pita, wazingire kwa moto, pita, wazingire kwa moto, pita, wazingire kwa moto katika jina la Yesu, pita, wazingire kwa moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Robobosika ramakoria katarabobosika kama Zekaria 2:5, tunawazingira kwa moto, tunawazingira kwa moto, wasikumbwe na huo upepo, wasikumbwe na huo upepo, wasikumbwe na huo upepo, wasikumbwe na huo upepo katika jina la Yesu. Ramakoria katarababasika katika jina la Yesu tunawaficha kwa jina la Yesu, tunawaficha kwenye mbawa zako kama Zaburi ya 91, tunawaficha kwenye mbawa zako, tunawaficha Bwana, tunawaficha kwenye mbawa zako katika jina la Yesu. Upepo hautawakumba, upepo hautawakumba, upepo hautawakumba katika jina la Yesu. Watapigana nao katika jina la Yesu, hawatashinda kwa jina la Yesu. Tunawaficha kwenye mbawa, tunawaficha kwenye mbawa, tunawaficha kwenye mbawa. Omba, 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 usinyamaze, omba, omba, endelea kuomba, omba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Yesu nifiche, mwambie Yesu nifiche, mwambie Yesu nifiche, mwambie Yesu nifiche, nisionekane, mwambie Yesu nifiche, nisionekane, wala upepo usinikumbe katika jina la Yesu. Robobosika ramakoria katarababasika robobosika robokosika tarababasika ramakoria katarababasika robobosika shatarababasika katika jina la Yesu. Yesu, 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 washike kwa mkono wako, washike kwa mkono wako, ule upepo usiwazoe, wawe kama ule mwamba, wawe kama wamejenga nyumba kwenye mwamba katika jina la Yesu. Wamejenga nyumba juu ya mwamba katika jina la Yesu. Wazingire Yesu, wazingire kwa ukuta wako wa moto. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunawaficha Bwana, tunawaficha Bwana, tunawaficha Bwana kwenye mbawa zako, tunawaficha kama Zaburi ya 91 kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunawaficha Bwana katika jina la Yesu.
Lipoposika rakakasika lapoposhandara rakokosika oria mashandara kokosika rakakasika rimakandoro shandara baba baba rimakandoro kokosika tarasisi rimakandoro koko shandara baba oria mandara kokosika tarasisi oria mashandara kokosika tarababa yamakandoro koko shandara baba sika rakokosika rimakandoro bobo shandara baba sika lepakandoro kokosika rakakasika lipakato shandarakakasika tarasisi.
Wake kustahimili, wape kustahimili Bwana, wasikukane wewe Bwana katika mazingira yote, wasimame na wewe Bwana, wasikukane Bwana, wakupende zaidi na zaidi katika mazingira yote Bwana, katika jina la Yesu. Robobosika tarababasika ramakoria katarabobosika robobosika shatarabobosika katika jina la Yesu.
Bado omba, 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 omba kwa ajili ya hiyo nafasi, omba kwa ajili ya huo upepo unaokuja, usiweze kukuzoa, usiweze kukuzoa.
Kama Zaburi ya 91, kama Zaburi ya 91, tunawaficha Bwana, tunawaficha Bwana, tunawaficha Bwana, tunawaficha Bwana. Rokokosika ramakoria katarababasika robobosika shatarabobosika, tunawaficha Bwana, tunawaficha Yesu.
Omba kwa ajili ya huo upepo. Rama kanda rakoko shanda rakakasika rima kando rokoko shanda rababasika oria mashanda rakoko sika rakakasika lepa kanda rakoko shanda rababa yanda rakoko sia rima kanda rakoko sika rakakasika rokokokosika rakakasika rapoposika limanda rababa shanda rabobosika rakakasika oria manda rakoko yanda rababa baba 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 lema kando rokoko shanda rababa sika rakoko sika oria mashanda rakoko sika tarasisi lepa kanda rakoko shanda rababa sika.
Yesu wakumbatie, Yesu wakumbatie, Yesu wakumbatie, Yesu wakumbatie, Yesu wakumbatie, Yesu wakumbatie. Wamejenga nyumba zao juu yako Bwana Yesu, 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 Yesu. Na nyumba zilizojengwa juu yako Bwana haziwezi kuvunjika, haziwezi kuchukuliwa na upepo katika jina la Yesu. Rikarabobosika, tunawaficha Bwana, tunawaficha Bwana.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Ninaona watu wameanguka chini na upepo unakuja mkali na kuwasukumiza na wao. Watu wamedondoka chini wengi sana, hawana nguvu, hawana uwezo wa kusimama, na upepo unakuja mkali na kwenda nao. Hebu hakikisha unasimama na kuomba. Omba kwa nguvu zako zote. Omba, inuka, simama, omba. Kama umelala inuka, jitie nguvu, jitie nguvu, simama. Rimakato shanda rapapasika.
Omba, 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 omba. Ni wakati wako wa kuomba saa hizi.
Oria mashanda rabobo ikarapapasika.
Ni wakati wako wa kuomba saa hizi. Usiwe mmoja kati ya wale walioanguka na kuzolewa na upepo.
Rema kanda rakoko shanda rababasika. Rima kando rokoko sika rapapasika.
Hebu omba, simama mwana wa Mungu, simama, jitie nguvu sasa.
Oria mashanda rababa yanda rakoko sika rakakasia.
Simama, jitie nguvu, omba.
Rima kandoro bobo shanda rababa sika lepa kandara koko sika tarasisi oria mandara baba shanda bobo sika oria mandara koko ikara papa sika rakoko sika le mashanda rababa sika rakoko sika repa kandara poko shanda rakakasika lima kandara koko shanda rababa sika rakoko sika lepa kandara koko shanda rababa yanda rakoko sia oria mashanda rabobo sika rakakasika lepa kandara koko shanda rakakasika lima kandara koko shanda rababa sika rakoko sika lepa kandara koko shanda rababa sika rakoko sika oria mandara bobo sika rakakasika le mashanda rabobo yanda rababa sika rima kandoro koko sika tarababa rima kandara bobo shanda rababa sika rakoko sika oria mashanda rabobo sika tarasisi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ori katara bobosika tarababasika rama koria katara bobosika. Tunawaficha kwenye kisima cha damu ya Yesu, tunawaficha kwenye kisima cha damu yako Yesu, tunawaficha kwenye kisima cha damu yako Yesu, tunawaficha kwenye mbawa zako Bwana, katika jina la Yesu. Kama Zaburi ya 91, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rikara bobosika shatara bobosika rama koria katara bobosika rokokosika shatara bobosika rama koria katara babasika robobosika shatara bobosika. Tunawaficha Bwana, tunawaficha Bwana, tunawaficha Bwana, tunawaficha Bwana. Ule upepo usiwazuru, ule upepo usiwazuru katika jina la Yesu. Ule upepo usiwazuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu tunavunja hiyo tunavuruga hiyo mipango, tunavuruga hiyo mipango katika jina la Yesu, tunavuruga hiyo mipango kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kila mipango inayopangwa juu yao tunaenda kinyume na hiyo mipango, tunaenda hiyo kinyume na hiyo mipango. Rama kanda rabobo shanda rakakasika oria mandara koko shanda rakakasika lepa kanda rakoko shanda rakakasika rakoko sika oria mandara koko shanda rababa baba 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 rima kanda rakoko shanda rakakasika rakoko sika oria mandara koko sika rakakasika rima kanda rakoko shanda rababa sika.
Robobosika tarababasika ramakoria katarabobosika rokokosika shatarabobosika ramakoria katarabobosika. Tunavuruga, tunavuruga hiyo mipango, tunavuruga hiyo mipango kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tunafuta majina yao kwenye orodha, tunafuta majina yao kwenye orodha, tunafuta hayo majina.
Robobosika tarababasika, tunayafuta kwa damu ya Yesu. Futa, futa, futa jina lako, futa kwenye orodha, futa jina lako kwenye orodha, futa, futa, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu ikafute, tuma malaika ukafute, wakafute jina lako, wakafute jina lako kwenye ile orodha, wakafute, wakafute kwenye ile orodha.
Ramashakara koko sika rakakasika oria mandara baba shanda rababa sika rakoko sika rima kanda rakoko shanda rababa sika oria mandara baba shanda rababa sia lema kanda rakoko sika rakakasika lepa kanda rakoko sika rakaka repa kanda rakoko shanda rababa rima kanda rakoko sika rima kanda rababa sika lepa kanda rakoko sika oria mashanda rababa oria manda rakoko sia rinda rababa sika repa kanda rakoko sia lepa kanda rababa sika rikanda rakoko sika rikanda rababa sika repakatasia repakatasia rakoko sika rakoko sika rakakasika rapapasika yamashanda rababa baba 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 rinda rababa baba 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 rinda rababa baba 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 repakanda rapapasika rakokosika oria mashanda rabobosika rababa baba rimakando rokokosika rimakanda rababa shanda rakokosika ripopoposika rapoposika oria manda rabobo shanda rababasika oria manda rakoko yanda rakakasika lepakanda rakoko sika rakakasika lemakanda rabobo shanda rababa baba baba ripopopopopopopo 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 ripopopopopopopo
Pita, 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 pita Yesu, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu. Malaika, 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 pita, malaika, malaika, pita. Endelea, futa, futa, futa. Unayo mamlaka, futa. Unayo mamlaka, futa jina lako, futa jina lako, futa jina lako, taja jina lako, futa, sema ninafuta kwenye ile orodha, kwenye ile orodha inayosomwa na upepo, ninafuta jina langu, ninafuta jina langu, ninafuta jina langu kwenye ile orodha, ninafuta jina langu katika jina la Yesu. Robobosika ramakoria katarabobosika robobosika tarababasika robobosika ramakoria katarababasika rapokosika tarababasika ramakoria katarababasika rikokosika shatarabobosika. Tunawatoa kwenye ile orodha, tunawatoa kwenye ile orodha. Hawatasombwa na upepo, hawatasombwa na upepo, hawatasombwa na upepo, Sombwa na upepo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ramakana rakokosika, lamashana rababasika, oriamandarakakasika, oriamandarababasika, rindorokokosika, rindoroboboshana oriamandarakakasika, oriandarababasika, rindorokokosika tarabababa.
Tunaomba kwa ajili ya imani zao, tunaomba kwa ajili ya imani zao, imani zao zisitindike katika jina la Yesu. Yesu uliomba, Yesu uliomba kwa ajili ya Simon Petro ili imani yake isitindike. Tunaomba kwa ajili yao Bwana, imani zao zisitindike, imani zao zisipungue kwa namna yoyote ile, katika mazingira yoyote ile.
Lemakandara koko shana rababasi. La makandoro koko sika tarasisi. Oria mashandara koko sia. Rima kandoro koko sika.
Tembea nao Yesu, katika jina la Yesu.
Lima shandara baba sika. Lepa kandoro koko sika rapopo sika.
Ramakoria katarabobosika,
Oria mashandara baba sia ndara bobo sia.
Ramakoria katarababasi, robobosika, rikarababa, orikarabobosika, ramakoria katarababasika tarabobosika, robobosika, rikarababasika satarabobosika, ramakoria katarababasika tarababasika, orikarabobosika, robobosika satarabobosika, ramakoria katarabobosika.
Le makandoro koko sika. Tunawainua Bwana. Tunawainua Bwana. Tunawainua Bwana. Tunawainua Bwana. Wakasimame. Wakasimame. Wakasimame kwa misimamo. Wawe na misimamo. Wawe na misimamo na wewe Bwana. Wawe na misimamo na wewe Bwana. Kama Daniel alivyokuwa na msimamo na wewe, wakawe na misimamo pia na wewe Bwana.
Jesus, yes Lord.
Rema kanara popo shandara papasika.
Yes Lord.
Oria mashanda ya babasika.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wasitikiswe na chochote Bwana. Wasitikiswe na chochote Bwana. Tunawainua Jehova. Tunawainua Yesu. Tunawainua Bwana. Repa kandara kokosika.
Oh yes Lord, ndio Bwana, ndio Bwana.
Wakasimame imara. Wakasimame imara. Wakasimame imara. Repa katosika.
Robobosika, Ramakoria, Robobosika, Ramakoria, Orikara,
Repa katosika. Lepa katosika. Repa katosika. Lepa katosika. Lepa katosika. Repa katosika.
Ribobobosi.
Repa ujasiri, tunawajaza ujasiri, tunawajaza ujasiri, tunawajaza ujasiri, tunawajaza ujasiri.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya ujasiri, roho ya ujasiri, roho ya ujasiri, roho ya ujasiri, roho ya ujasiri ndani yao, roho ya ujasiri ndani yao, katika jina la Yesu.
Nguvu yako Bwana, nguvu yako Bwana, ujasiri, ujasiri, ujasiri. Wasimame Bwana, wakasimame imara, wakasimame rakokokoseka yana rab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 a rimana rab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 a.
Robobosi, rikarababasi, Ramakoria, robobosika, tarababasi, rikarabobosika, siatarabobosika, orikarabobosika, katika jina la Yesu.
Wasikukane wewe, wasikukane wewe, wasimame na wewe, wasimame na wewe, wasimame na wewe, wasimame na wewe.
Rokokosika, Ramakoria, orikarabobosika, tarababasika, rikokosika, orikarabobosika, Ramakoria katarababasika, robobosika, tarabobosika, orikarabobosika, ribobosika, robobosika, rikarababa, orisika, robobosika, satarabobosika, Ramakoria katarababasika, rokokosika, satarabobosika, robobosika, satarababasika, Ramakoria katarabobosika, robobosika, tarabobosika, robobos, rikarababasika, Ramakoria rikarababa, robobosika, Ramakoria katarabobosika, robobosika, rikarababasika.
Ramashaka rabababababababa repa pa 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 rinda rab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 a oria mashanda rabobosika rakokosika oria manda rakoko shanda rababasia rimakando rokokosika rapapasika repakando rokoko shanda rababasika rikokosika rakakasika Lamashanda rabobobobobobobo ramakando rokoko sika tarabababababa ripakato shanda rakoko sika rapoko sika oria mashanda rababa sika tarasisi remakando robobosika remakando rokoko shanda rababababababa ripakando rokoko sika tarasisi oria mashanda rabobosika tarababa. Jesus.
Ingia kumshukuru Mungu, ingia kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amefanya siku ya leo. Ni neno jema sana kumshukuru Mungu. Zaburi ya 92 inasema, basi twende mbele zake, mshukuru Mungu hapo ulipo, mshukuru Mungu kwa kile ambacho amefanya, mshukuru Mungu kwa kile ambacho amefanya kwako, kwa hata yale mafunuo ambayo amefunua kwako siku ya leo.
Remakando robobo shanda rababa sika tarasisi oria mandoro koko shanda rababa sika. Oria mandoro koko sika rakaka sika tana baba.
Baba, katika jina la Yesu, tuseme nini sisi Bwana? Tuseme nini sisi Baba yetu?
Rima kandoro koko shanda rakaka sika.
Tunakupenda, tunakupenda Baba, asante.
Lepa kandoro koko shanda rababa baba.
Asante kwa kutupenda, asante kwa ajili ya neema hii Bwana, asante kwa ajili ya mafunuo, asante kwa sababu ni kwa ajili ya upendo wako peke yake Bwana.
Repa kandoro koko sika tana sisi. Oria mashanda rakoko sika tana sisi. Lepa kato shanda rababa baba baba.
Tunasema asante, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kile ulichokifanya kwao siku ya leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Rikoko sika rakakasika. Oria mandoro bobo shanda rababa sika. Lima kandoro koko sika tana sisi.
Tunaomba Baba wasaidie imani zao ziendelee kudumu, wasikuache wewe katika mazingira yoyote yale, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Lima kandoro koko shanda rababa sika. Lepa kandoro koko shanda rababa sia.
Tunakurudishia sifa, heshima, mamlaka na utukufu Bwana.
Rikoko sika tarababa sika. Lama kandoro koko shanda rababa sika.
Tunawafunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Oria mandoro koko sika rababa.
Tunawasogeza mbele zako Bwana, endelea kutembea nao Bwana, wakushikilie wewe zaidi na zaidi, wasikuache kwa namna yoyote ile, katika jina la Yesu.
Lema kandara koko shanda rababa sika. Rima kandoro koko sika tarasisi. Rima kandoro boko shanda rababa sika.
Tunakushukuru Bwana, tunasema asante, tunasema asante Bwana.
Lepa kandoro koko ikarapapa sika rapoko sika. Lama shanda rabobo sika tarababa.
Katika jina la Yesu tutaimba fadhili zako Bwana, tunaimba fadhili zako Bwana, tukisema wewe ni mwema Bwana.
Oria mandara koko sika tanasisi. Rema kandara koko shanda rababa sika.
Asante Bwana, wewe ni mwema Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oria mandara koko sika tarababa. Repa kato shanda rakaka sika tanasisi.
Asante Yesu, asante Baba, katika jina la Yesu.
Rima kandara bobo shanda rababa sika. Thank you, Jesus.
Amen. Hapo ulipo unaweza ukanyosha mkono wako, tuombe kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya matoleo, ni sadaka kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Kile ambacho Mungu amefanya kwako, basi ni sadaka kwa ajili ya kile ambacho Mungu amefanya kwako siku ya leo, ni sadaka ya ibada. Basi nyosha mkono wako juu, tutakutajia namba ya kutuma sadaka. Nyosha mkono wako juu, tuombe kwa ajili ya sadaka hii.
Rama shandoro koko sika
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Ori amashanda rabobo sika tarababa.
Tunasema asante Baba, asante Bwana, asante Baba, asante Baba.
Rima kandoro koko shanda rababa sika rababa sika.
Tazama sadaka walizozishika, sadaka ambazo wanapanga kutoa kwa ajili yako Bwana.
Ori amandoro koko sika tarababa sia. Lima kandoro koko shanda rababa sika.
Tunasogeza mbele zako Bwana, zikawe manukato mbele za kiti chako cha enzi Bwana, zikaweke alama mbele ya kiti chako cha enzi Bwana, zikasimame kwa ajili ya kile ambacho umefanya kwao siku ya leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Lepa katora mandoro koko shanda rakaka sika. Ori amandoro koko shanda rababa sia. Liba kandoro koko sika tarasisi. Lema kandoro koko sika tarababa. Ripopo shanda rakaka sika.
Tunaisogeza pia Bwana kama sadaka za shukrani kwako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Rama kandoro popo sika tarababa. Ori amashanda rapopo sika rakaka sika. Rikoko shanda rababa sika tarasika. Koko sika rakaka sika tarababa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ori amandoro popo shanda rababa sika rapopo sika tarasisi. Jesus.
Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Namba ya sadaka ni 0754 440139, 0754 440139. Mungu akubariki sana. Kama tulivyoambia mara ya kwanza, endelea kusimama na kuomba kwa ajili ya haya. Kila siku hakikisha unaomba na kumkumbusha Mungu. Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana sana.
Hallelujah.
Haleluya. Amen. Mungu awabariki sana. Tumefurahi kuwa na nyinyi na tunaamini kile ambacho mmekipokea siku ya leo mtaenda kukifanyia kazi zaidi na zaidi na zaidi. Mungu awabariki sana sana sana. Tumepata shida ya network Instagram, tunaamini YouTube mko sawa pamoja na Facebook.
Kwanza kuhusu nani? Kuhusu swala la tusema tutaongea kuhusu ile habari ya kusimama kwenye nafasi.
Okay. Amen. Usiondoke.
Namba ya sadaka ni 0754 44 01 39. 0754 44 01 39. Jina itakuja Kole Karen Makunga.
0754 44 01 39.
Mtu mmoja unaweza ukatuandikia hiyo namba vizuri kabisa. 0754440139. Jina litakuja Kole Karen Makunga. Poleni sana kwa changamoto ya mtandao kule Instagram.
0754 44 01 39. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumefika mwisho wa ibada yetu ya leo, maombi kwa ajili ya waajiriwa serikalini. Wewe mwajiriwa ambaye umeajiriwa kwenye ofisi za serikali, hakikisha unasimama kwenye nafasi yako, lakini tambua tu pamoja na kusimama kwenye nafasi yako, ila tambua ni Mungu yupi ambaye unamwabudu na una imani na yupi. Yaani unamwamini Yesu Kristo, na kama unamwamini Yesu Kristo, tambua ni vitu gani hataki na mambo gani anafurahishwa na wewe. Na kuwa na ujasiri wa kukataa kitu ambacho hafurahishwi nacho, hata kama kimekuja kwa namna ambayo unaona naweza nikapoteza nafasi yangu, naweza nikapoteza kitu changu, lakini hakikisha unasimama kwenye kweli yake. Tambua mawazo yake, tambua ni nini anataka usimamie kwenye nafasi yako. Jambo lolote lile ambalo unalazimishwa, ambalo ni kinyume na yeye mwenyewe hajalitaka ufanye, hakikisha unakuwa na msimamo na kukataa hilo jambo kwa nguvu zako zote, kwa ujasiri kabisa, ukimtetea yeye katika hiyo nafasi yako. Tambua tu ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye ana nguvu, ni Mungu ambaye ana uwezo, ni Mungu mkuu. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kulinganishwa na yeye. Hilo unatakiwa ulitambue kwenye maisha yako. Kivyovyote vile unaposimama kwenye nafasi yako kwa ujasiri na kwa nguvu zote kumtetea yeye katika position ambayo amekuweka, atakuinua. Atakuinua katika nafasi aliyokuweka. Kwa hiyo hakikisha unaisimamia nafasi yako, haijalishi kinakuja kitu gani. Mwingine akiambiwa jambo anaona hapa nitaishije, nitaendaje, maisha yangu yatakuwaje, familia itakaaje? Anaanza kumshusha Mungu chini kwa sababu ya vitu vidogo vidogo tu, na kukosa imani na Mungu wake. Hebu hakikisha una imani na Mungu wako. Hakikisha unamtambua na hakikisha unajua mawazo yake juu yako. Kuwa na msimamo. Usiyumbishwe na watu. Haijalishi ni nani, haijalishi ana nguvu gani, haijalishi ana uwezo gani. Tambua Mungu wako ni yuko juu zaidi ya kila kitu. Kila kitu. Ana nguvu, ni mkuu, anaweza. Tumekwambia alikuwepo kabla ya dunia hii kuumbwa. Ina maana yeye ndo aliyeitengeneza dunia hii. Hakuna mwanadamu ambaye analingana naye. Haijalishi nafasi alionayo.
Yes.
Haijalishi position alionayo. Kwa hiyo hupaswi kumdoubt Mungu wako. Simama kwa uaminifu hata kama itakugharimu kuondoa maisha yako. Simama na Mungu wako. Mungu wako ni mwaminifu, atakuinua zaidi na zaidi. Tumesoma kwenye Biblia kina Daniel walivyosimama na bado walionekana wakinawiri na Mungu akaendelea kuwastawisha na kuwaweka juu zaidi. Kwa hiyo na wewe simama kwenye nafasi yako. Simama kwa uaminifu. Pambana na zaidi ya yote inuka, omba. Usirelax.
Yes.
Amen.
Amen. Kulikuwa na maombi ya kuvunja madhabahu ya miungu mingine, kama hukuyafanya, tuliomba pia kwa ajili ya kuvunja madhabahu ya maofisini huko wapi. Ile nafasi ambayo Mungu amekuweka, kile kiti unachokalia, sio kiti physical kiti, yani ile nafasi. Kuombea na kuvunja madhabahu zote za watu wa huko nyuma ambao walikaa kwenye hiyo nafasi na miungu waliokuwa wanaiabudu. Basi kama ulikosa maombi haya, yanapatikana yako YouTube, kwenye channel yetu ya YouTube inaitwa Anointed Room Ministry. Tafuta maombi ya kuvunja madhabahu za miungu mingine. Omba kwa ajili ya ofisi yako.
Ili Mungu aliye hai ndiye awe Mungu wa ofisi yako na nafasi yako. Amen. Mungu awabariki sana. Tumefurahi kuwa na nyinyi na tunaamini mtasimama. Amen.
Amina.
Amina. Basi muwe na usiku mwema.